Msikilizaji, na hii ni sehemu ya 7 ya mwendelezo wa stori yetu tamu sana, stori ya Binti Nase. Of course, kwenye mambo ya ndoa msikilizaji, ni neema tu ya Mungu kukuruhusu ama kukubariki kupata mtu ambaye hata kufanya ujutie ndoa. Kuna wengi ambao wapo kwenye ndoa wanatamani watoke kwenye ndoa warudi kuwa single, na kuna watu ambao single wanatamani kutoka kwenye single ende kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa Nase pia mambo bado of course si mazuri, na mpaka kutishiwa kuhusiana na kuuliwa. Imekuwa ni kauli ambayo imemwogopesha. Sasa ameamua kutoroka kidogo, ameelekea hotelini, na huko hotelini akaona ngoja mpigie ambaye ni besti wake, mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiwa naye katika shida na raha, na huyu si mwingine ni Agi. Na Nase amemueleza yote Agi kwa yale ambayo anapitia, na Agi akameshampa taarifa Nase kwamba hata pia jamaa amemtafuta sana kwenye simu, na Agi amwambia kwamba okay, tulia hapo hapo. Sasa kipi kitakachoendelea msikilizaji? Langu jina ni Lucas Lumbasi, tunasonga mbele. Sasa bwana Nase anaendelea kutuambia kwamba basi mie nikawa sasa nimetulia tu pale hapo. Sasa nilibeba nguo chache tu kwa ajili ya mtoto, na uzuri mwanangu hakuwa anakula chochote zaidi ya kunyonya, ila hata mimi mwenyewe sikuwa nakula sana hata. Yaani sikuwa nakula sana. Mawazo alinizidia sana tu. Muda wote nikawa nawaza juu ya Nolan. Naona kabisa mapenzi hakuna tena. Nyie msikilizaji, usiombe ukachukiwa na mama mkwe jamani. Basi mimi nikawa tu nimetulia na mwanangu, nikawa namnyonyesha huku nacheza game. Nikasikia mlango unagongwa, nikajua ni mhudumu. Nikaenda kufungua, bila shaka I nilistuka, we sinamuona Nolan. Yaani sikuelewa hata kafikaje ubaba. Yaani ile najiuliza yeye akawahi kuingia ndani. Nikajikuta natamani kupasuka. Ila sasa nikatulia tu. Akaenda kukaa kitandani na mimi nikapoa mno. Yaani kama sio yeye aliyenidunda ile siku. Sasa mimi nikamuuliza umekuja kufuata nini au umekuja kuniua huku? Akasema hapana, sio hivyo Nase. Unajua Nase, mimi nilikuwa najazwa maneno tu na mama. Naomba unisamee. Ila nimejua ukweli haukuwa na makosa. Naomba unisamee tena Nase, nakuomba sana. Basi jamaa mpaka akanipigia na magoti kabisa. Nikamwambia Nolan, wewe yule ni mama yako, ni amekuzaa kabisa. Mimi naona yani hii safari yetu mimi naona tu ishie hapa. Yani ibaki tu tumezaa tu. Mimi sitaki tena kuwa na wewe. Yani sitaki hata kidogo. Yani Nolan, nimeshachoshwa na vipigo vyako, nimeshachoshwa na maneno, nimeshachoshwa na kashfa. Yani unapokasirika tu yani no, mimi siwezi tena. Siwezi. Basi Nolan akasema kwamba sikia Nase, mimi nakupenda sana mke wangu, sawa? Si unalijua hilo? Eti, si unajua mke wangu? Mimi nakupenda, naomba unisamehe. Yaani sikupigi tena, sawa, sikupigi. Basi mimi nikasema huko kunipiga hujaanza jana wala leo. Umeshanipiga sana. Sikumbuki hata idadi ya wewe kunipiga. Alafu na tunapoenda mimi naona kama utakuja kuniua. So mimi I say sikutaki kabisa. Sikutaki kabisa na mama yako. Yaani mimi sitaki. Yaani nimeshachoka kwanza, naomba niache. Naomba niache nikajaribu na pengine. Na kuomba Nolan. Asa nilivyoongea hivyo, jamaa akachanganyikiwa. Jamaa nikamwona akainuka, akanishika mkono. Eti akaanza kusema kwamba Nase, ukumbuki tulipotoka mama, eh? Ukumbuki, naomba unisamehe Nase, eh? Unajua mtoto bado ni mdogo Nase. Huyu atapata shida. Atapata shida. Nikasema sitaki, naomba ondoke. Nolan, naomba ondoke. Jamaa akawa hataki kuondoka eti. Oya, nilimkazia. Nikamwambia sasa jikalishe mpaka kesho. Ila mimi sikutaki na sirudi tena kwako. Jamaa alibakia kimya. Basi akanambia kwamba okay, basi naomba tulee mtoto kwanza, sawa eh? Yeah. Afike hata mwaka, alafu ndio tuachane. Eh? Nase, huoni kwamba mtoto bado ni mdogo? Atapata shida sana Nase, eh? Tukitengana kwa sasa hivi itakuwa ni shida kwake. Nilimwambia jamaa kwamba una hiari yako ya kumhudumia au usimhudumie. Ila kwangu mie sirudi. Yaani hata iweje sirudi. Basi muda huo huo naona Agi ananipigia simu.
Na mimi nikapokea simu. Agi akaniambia kwamba Nase, mimi ndo nimemwelekeza Nolan nikuje hapo ili myamalize. Nase, nakuomba tu msamee bwana wako na mrudi kulea watoto, mlee mtoto wenu, eh? Jini mdogo sana, hebu naomba basi msiweke hasira. Nikamwambia Agi ya kwamba Agi, naomba sana tuheshimiane Agi, umesikia? Agi, naomba tuheshimiane. Naelewa kwamba wewe ni rafiki yangu, lakini kwa leo naomba usiniingilie Agi. Mimi siwezi kuwa na Nolan tena. Agi, mama yake anipendi. Mama yake anitaki. Eh? Mama yake anitaki na anazushia maneno kila siku na Nolan ni mwenyewe anasikiliza na kunipiga juu. Simtaki. Hivi nini kwanza unielewi? Hebu naomba usinibembeleze. Msikilizaji, hapo nilikuwa naongea kwa hasira mpaka nikawa nalia. Msikilizaji, yani nilikuwa nina uchungu, unajua uchungu? Oya, nilimkataa Nolan mbele yake. Nolan naye sasa akaanza kujiliza na alivyo sana machozi ya karibu Nolan. Basi mie sasa kwa hasira nikamkatia simu Agi, sababu niliona sasa ni kama tunapangiana. Maana sasa ni kama alishaanza ngojera zake za kipumbavu tu. Basi bwana, hapo mimi sikuongea tena. Nikaanza kuchukua nguo zangu, nikawa sasa natia kwenye begi, nataka kuondoka. Sasa Nolan akanambia kwamba Nase, naomba unisikilize Nase, naomba unisikilize. Nikasema naomba we, naomba uniache. Naomba uniache bwana, mimi sina muda wa kusikiliza. Wakati unanipiga, huu unanisikiliza mimi? Kipindi unanipiga unanisikilizaga? Hivi Nolan, ni mara ngapi mimi nakwambia juu ya tabia yako lakini huelewi? Mara ngapi nakwambia juu ya tabia yako ya kuniingilia mwilini? Unaona kwamba mimi ni mwanao, si ndio? Eh? Au labda hiyo misaada yako unaonisaidia labda ndio malipo yake, napata kipigo, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Sitaki mduka wako wala sitaki gari yako. Na nitaishi, mjinga wewe. Basi jamaa baada ya kumwambia vile, nikamtupia na funguo bwana. Nikamtupia funguo ya gari lake. Kisha nikamchukua mwanangu, nikatoka mle ndani. Basi naye sasa akanifuata. Eti Nase nisikilize, Nase. Nikamwambia wa sikumsikiliza. Mpaka tumefika nje kabisa. Hapo sasa hata aibu haoni. Watu wote wanatuangalia ujue. Na mie sasa nilikuwa nina hasira ile mbaya sana. Nilichoka kupigwa msikilizaji. Basi nikawa natoka sasa. Yeye sasa sihataki, ni ananishika mkono. Namputa. Nakwambia hapa namsukuma ni kabisa ni mpaka anaanguka chini. Ila anainuka ananifuata tena eti Nase, Nase nisikilize, unajua yeye ni yani alikuwa ni kama chizi. Mpaka kuna mbaba hivi ni mtu mzima hivi ndo akawa amekuja sasa. Akasema kwamba kwani kuna nini vijana wangu? He? Eti akaanza kusema nisaidie mzee, huyu ni mke wangu na huyu ni mwanangu, ila anitaki kabisa, ila nampenda sana. Yanapo msikilizaji, jamaa anaongea huku analia mpaka mafua anamtoka. Alafu na mimi hapo nina hasira kweli kweli. Yaani sikuwahi kuwa na hasira kama za hii siku aise. Sikuwahi. Sasa huyu baba akasema ya kwamba sawa, nimewaelewa wanangu, ila sasa sio sawa kugombana, eh? Mnagombana hivi kila mtu anaona bwana. Hebu naomba basi twende tukakae pale basi tuongee kidogo. Msikilizaji, hiyo sehemu ambayo alikuwa anatuonyesha huyo baba ilikuwa ni kama sehemu ya kupata chai. Basi Nolan akasema ya kwamba sawa mzee. Mimi nikawa hata sitaki kabisa. Nolan sasa akana ananiambia kwamba sio sawa, tumsikilize mtu mzima. Huyu akana analazimisha. Huyu baba akanambia kwamba hapana mwanangu, usigome, mimi ni mtu mzima. Hebu naomba basi niwasikilize, naweza hata nikaweza kuwasaidia. Basi nikaona aibu kumkatalia huyo mbaba, japo nilikuwa na hasira sana. Basi ikabidi sasa tumfate mpaka hiyo sehemu ambayo amesema ya kukaa. Kwa hiyo tulipofika pale tukakaa, kisha yule baba akamuuliza Nolan kwamba unaitwa nani? Basi Nolan akajitambulisha, kisha yule baba akaniuliza na mie jina langu, nikamtajia pia. Kisha yule baba akamuuliza Nolan kwamba huyu unamuitaje? Nolan akasema kwamba ni mke wangu na huyu ni binti yangu. Sasa yule baba akasema kwamba sawa, ehe, na wewe huyu ni nani yako? Yanapo sasa msikilizaji, huyo baba alikuwa ananiuliza mimi sasa. Mimi nikabaki kimya, hata sikumjibu. Yaani nilikuwa na hasira, hata kusema mume wangu sikuwa nataka. Nikakausha zangu kimya. Kimya. Sasa yule baba akasema ya kwamba najua mama una hasira sana. Naelewa hilo. Sawa eh? Ehe. Lakini huyu mwanaume anakupenda sana. Na huenda amekosea, basi msamehe.
Sio rahisi mwanaume kukubali makosa na kuomba msamaha tena hadharani, huku analia bwana. Ukiona mpaka anafanya hivyo, basi ujue kweli kabanwa. Usimfanyie hivyo bwana. Msamehe bwana. Yenyewe ni vijana na mna mtoto mdogo sana. Sameaneni. Nikasema baba, huyu mimi simtaki. Mama yake pia hanitaki. Na anamsikiliza sana mama yake mpaka ananipiga. Sasa mimi nitapigwa mpaka lini? Mimi nimeshachoka kabisa, simtaki. Msikilizaji, hapo bado na hasira. Sasa Nolan akasema kwamba msikilize basi mtu mzima, habari za kutokunitaka zinakujaje sasa Nase? Sio sawa hivyo. Mbona unakuwa hivyo lakini? Basi yule mzee akaniambia kwamba sikia nikwambie. Unajua binti yangu, wewe ni una hasira tu. Umesikia eh? Sasa ili kujua kama humtaki huyu, ili kujua kwamba kama haumtaki, hebu jipe muda, sawa eh? Ili kujua kama humtaki, jipe muda, usiwe na haraka, sawa eh? Nikasema mimi najua na na uhakika simtaki basi. Basi yule mzee akamwambia Nolan ya kwamba sikia kijana wangu, wewe ni mwanaume sawa? Hebu balance mapenzi ya mama na mke na usiwaweke sehemu moja, utaharibu, sawa? Nolan akasema ya kwamba sawa mzee, nimekuelewa. Basi yule mzee akasema ya kwamba sasa hebu naomba basi muende wote nyumbani mkaweke mambo sawa, eh? Sio na hasira binti yangu, umesikia? Nikasema sawa. Kisha sasa Nolan akanambia kwamba tunaenda nyumbani. Nikaliangalia tu, ila kwa kuwa yupo yule mzee nikasema sawa. Basi tumetoka pale, linanishika yani limkono eti. Nikawa sitaki. Ila sasa yani lilianza kuning'ang'ania na mimi sikuweza kuchomoa mkono. Tumefika parking, nikamchinjia, nikamwambia kwamba oya, mimi siingii kwenye gari yako. Naomba uniache nifanye mambo yangu. Na wewe fanya mambo yako. Naomba uniache. Akasema poa, basi naomba unipatie mwanangu. He? Nikamzuia mtoto maana alikuwa anataka kumfungua kwenye mbebeo. Umeona? Akaniambia kwamba basi si una mwanangu, tunaondoka wote. Jamaa akanivuta na kwambia, akaniingiza kwenye gari, kisha akatoa gari. Sasa nashangaa ananipeleka nyumbani. Nikamwambia kwamba wewe, mimi sitaki kwenda bwana kwako, mbona unanilazimisha? Basi Nolan akanyamaza kimya, hata kuongea kitu. Akawa sasa anaendesha gari nini. Mimi nikaanza kumwambia Nolan, hivi unataka mama yako aniue? Eh? Nimekwambia sitaki, nimekwambia mimi sitaki kurudi kwako. Hivi kwa nini lakini? Basi Nolan akanyamaza kimya. Sasa tumefika mpaka nyumbani kabisa. Mimi nimechukia mpaka nimevuta mdomo. Yaani mpaka nimekuwa ni kama ni sipapendi hapa nyumbani tena. Na hapo ni kwa ajili ya mama yake. Basi akashuka, kisha akaja kunishusha mie, nikawa sasa hata sitaki kushuka, ila akanilazimisha tu, akanishika mkono, akabeba begi langu, tukaanza kuingia ndani. Ila huyu baba huyo. Basi tumefika ndani, mama Nolan ninaona sasa alikuwa chumbani, wala hata mimi sikumuona kabisa. Tukaingia chumbani kwetu moja kwa moja. Tumefika, akamchukua mtoto, akambeba yeye. Kisha akaanza sasa kumwandalia maji ya kuoga. Mimi nikatulia tu kimya. Hapo nishachukia kweli kweli, na miasira yangu hapo ipo ya kutosha. Basi Nolan akawa busy na mwanae, akamwegesha, akamvisha, kisha akanipatia sasa nimnyonyeshe mtoto. Kweli mimi nikamchukua, kisha nikaanza kumnyonyesha. Basi mpaka alipolala mtoto pale, mimi sasa ndo nikaingia bafuni nikaoga zangu. Nilipotoka nikamkuta Nolan alikuwa amekaa kitandani anaongea na dada yake Rachel. Anamwambia kwamba sikia, mimi nishakaa sana. Nimeshakaa sana na mama, nimekaa naye miezi miwili na anaendelea vizuri sana. So kwa sasa unatakiwa umfuate aje kukaa kwako kwanza, then ataenda kwa kaka Jadi. Basi jamaa baada ya kusema hivyo, mimi nilimsikia Rachel akijibu ya kwamba we vipi, mama amesema anataka kukaa huko mpaka apone, so unamfukuza mama kwa ajili ya huyo malaya wako ama? Eh? Hivi kaka wewe una akili kweli? Nolan akasema kwamba okay, ni malaya ila ndo mwanamke wangu na ndo nampenda. Yaani ndo nampenda kweli kweli. Na ndo nitazaa naye watoto wangu wote. Na ndo nitamuoa na nitazeka naye. Na sio kwamba mimi namrudisha mama kisa mke wangu, no. Nataka mama abadilishe tu mazingira. Full stop. Basi dada yake akaanza kuongea akasema, kwanza Nolan pale aliona kama anapigiwa tu kelele, akakata simu. Mimi sasa nikajifanya kama sijasikia kitu. Nikaenda kufungua kabati, nikachukua nguo ya kulalia nikavaa, kisha nikajilaza kitandani. Sasa Nolan akanifuata akaniambia kwamba Nase, nikasema nini? Akasema kwamba sikia, hebu usilale bila ya kula basi eti.
Nimemwambia Maya anaandaa chakula, si unajua unanyonyesha. Nikasema ya kwamba sijisikii kula. Nikamwambia kabisa niache, sitaki kelele zako, na ukinisumbua tu mimi nabeba mwanangu naondoka. Basi Nolan akanyamaza kimya. Ila ghafla tukashangaa mlango wetu wa chumbani umesukumwa. Kaingia nani? Mama mkwe. Alo, huyu mama hata hodi hajapiga nakwambia. Mpaka tukastuka. Huyu mama akasema kwamba wewe umbwa, ndio unataka kunifukuza mimi kisa huyu malaya wako, si ndio? Basi Nolan akasema kwamba no mama, mimi sijakufukuza mama, but mimi nimetaka tu badilisha mazingira na mimi nipate amani na mwanamke wangu. Mama, yani kwa nini upo hivyo lakini mama? Hata kama umpendi Nase, ndio wewe unamchukia hivyo kweli mama? Yani mpaka unaanza kumzushia maneno. Mama, hata kama unamchukia Nase, hapana. Jua kwamba mimi ni mwanao. Huyu ni mwanamke nampenda sana, nampenda sana mama. Na Nase hayupo unavyodhania hivyo wewe. Wewe kabisa mama, wewe nadhani unawajua kabisa wanawake. Na mimi Nase sio kwamba mwanamke wangu wa kwanza, ila najua kabisa kuwa hapa nimepata mwanamke nampenda sana. Jadi ndo aliyemtia doa, na kutokana na upole wa Nase sasa, na wala Nase sio malaya mama. Hebu mama naomba uelewe basi, nakuomba. Basi mama Nolan akasema kwamba oh, sawa. Kwa heri naondoka. Si haunitaki? Si haunitaki eh? Basi naondoka. Maana mimi sio wa thamani tena kwako. Wa thamani kwako ni nani? Ni Nase, si ndio? Na ukimuoa huyo mwanamke, mimi kwenye ndoa yako sitakuja. Basi mama Nolan alivyomaliza kuongea hivyo, akatoka nje kwa hasira. Mimi nikabakia kimya. Sasa Nolan wala hata hakumfuata mama yake, alitulia tuli. Na mie sasa wala hata sikutia neno. Basi baada ya muda mlango ukagongwa. Nolan akauliza kwamba nani? Alikuwa ni Maya. Maya akasema kwamba ni mimi, nimeleta chakula. Basi Nolan akanyanyuka, kisha akaenda kuleta chakula. Akaja kuniwekea juu ya meza, akaniambia kwamba haya, naomba unyanyuke upate chakula. Nikasema sitaki kula. Akaniambia aisee, wewe naomba usinivuruge basi sasa hivi. Hujisikii kula ama hutaki kula, umekula nini sasa? Usinichanganye bwana. Hebu inuka sasa hivi bwana hapo. Msikilizaji, hapo jamani kashavimba misuli ya kichwa. Nikaona hapa nitapigwa sasa hivi hapa. Na hivi sasa hapa ni ana maasira yake hapa, kashagombana mama yake. Basi nikainuka, nikasogelea chakula, nikaanza kula. Basi akanisogelea, akanishika mkono, akanambia kwamba Nase, nakupenda sana, umesikia? Hata dunia ikinitenga mimi nitabakia na wewe tu. So naomba na wewe unipende na unikubali na madhaifu yangu, please. Basi mimi nikajikuta naacha kula. Nikamkumbatia mwanaume wangu huku nalia. Nikamwambia nakupenda sana, ni sana. Basi bwana tukakumbatiana pale kwa muda sana. Kila mtu sasa akiwa na huzuni, acheni tu. Kisha Nolan sasa ndo akanitoa kwenye kumbato. Akanambia kula kwanza kipenzi changu, umesikia? Nikasema sawa mpenzi. Basi Nolan akahakikisha nimekula vizuri. Kisha akanambia kwamba nataka upumzike sasa Nase. Naona kabisa haupo sawa, okay? Nikasema ndio mpenzi. Basi kweli nikajikuta nimelala usingizi mzuri sana tu. Na asubuhi bwana ilikuwa ni Jumapili, hivyo Nolan alikuwepo. Yaani ile tu nastuka naamka nakuta chai ipo mezani mpaka nikacheka. Yaani nimelala sana. Kumbe mtoto mpaka kaamka hata sijui. Naona tu kwa pembeni baba yake anambadilishia nguo nini. Basi mimi nikaamka tu kiuchovu. Nolan akaniambia kwamba pole sana, umelala sana leo. Naona ulichoka sana mpenzi. Nikasema ya ni kweli, vipi uko poa? Akaniambia ya sisi tuko poa kabisa. Basi mimi nikainuka, kisha nikaenda kuoga kwanza. Kisha nikarudi tena mezani kunywa chai. Basi nikiwa nakula huku sasa naongea na Nolan. Tena tuna furaha sana. Nikaanza kusikia matusi. Nyie. Yaani mtu yupo sebleni anakutukana kweli kweli. Lakini wala hakuwa mama. Nolan akatulia kwanza. Kisha akasikiliza sauti, akanambia kwamba huyo ni Rachel eh? Unadhani kaja kumchukua mama huyo. So hebu tulia tulia, usitoke ndani. Ngoja niende kumalizana naye. Kweli jamaa akatoka ndani mwenyewe. Nikaanza kusikia mbwato. Sasa yani Nolan ni anaongea, mama yao anaongea, Rachel anaongea. Sasa mama na Rachel ni walikuwa wanatukana kinoma noma. Alafu sasa Nolan akawa ananitetea. Anamwambia kabisa kwamba sawa, mwanamke wangu ndo ni malaya. Awe kaniroga, awe kafanyeje, lakini ndo nampenda na simwachi. Yaani naombeni muelewe hilo, simwachi. Basi msikilizaji, nilitukanwa sana.
Nilitukanwa mno, ila mwanaume alinitetea mpaka nilikuwa sasa najisikia vibaya kuwa anagombana na ndugu zake kwa sababu yangu mimi. Mimi nikatulia tu. Na baada ya muda sasa Nolan akarudi chumbani. Huko sasa sebuleni kukawa kimya. Baada ya kurudi nikamuuliza kwamba vipi? Nolan akaniambia kwamba Rachel kamchukua mama kaondoka naye Dar. Kwa hiyo mimi nitakuwa naenda kumuonea huko huko. Kukaa hapa tena hapana, nitakuwa sina amani. Alafu kwanza naye mwenyewe hatawezi kupata amani. Kashaamua kukuchukia tu basi. Sasa mimi nafanyaje nase? Eh? Yaani mpaka anaanza kukuzushia maneno. Ah, hapana sio sawa. Nikasema ya kwamba lakini Nolan, yule ni mama yako lakini. Akaniambia ya ni mama yangu lakini sasa nakosea. Eh? Na mimi sasa hivi yani mimi mwenyewe kwanza natengeneza familia yangu nase. Mimi nakuhitaji wewe tu. Kama wao hawakuhitaji basi mimi nakuhitaji na nitajua naishi vipi maisha yangu mimi na wewe, ila mimi siwezi kukuacha, siwezi kuacha, yani siwezi hata kumwacha na mtoto wangu. Nikuache na mtoto ukahangaike naye? Hapana kwa kweli. Msikilizaji, jamaa alivyosema hivyo nifurahi sana moyoni. Nikaona hapa mume nimepata. Basi bwana, hapo ndo amani sasa ikarudi nyumbani kwangu. Baada ya mama yake kuondoka na Nolan wala hakuwa na shida. Kuna muda anaenda kabisa huko huko Dar kumuona na kuna muda anatuma pesa. Japo maneno yalikuwa ni mengi sana, eti kwamba mimi ni mchawi, na mroga ndugu yao, ananithamini mie malaya na sio mama yake, mara eti tulimfukuza mama. Ila Nolan alikuwa ananiambia kwamba achana nao, fanya mambo yako. Sasa ilifikia hatua huyu mama mwenyewe sasa akawa ananipigia na nitukana sana. Ila mie wala simjibu, hata Nolan sikumwambia, nikamblock kabisa. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Maisha yaliendelea, sasa tunalea mtoto na alipofikisha miezi 6 Jia akawa sasa anatambaa. Hapo nikawa sasa namwacha na Maya, afu mimi nikawa niko busy na kazi zangu. Hapo Nolan ni hajapunguza wivu, hajapunguza hasira. Yaani ukimkwaza Nolan ni ana hasira za haraka sana. Ila nikawa mimi nishamjulia mwanaume wangu. Nikawa naenda naye vile alivyo mpaka Ji sasa akafikisha mwaka. Hapo akaanza sasa na kutembea kabisa. Basi Nolan akawa ananitania eti Ji kashakuwa tumpe mdogo wake. Mimi nikawa nabaki kucheka tu. Maana Nolan mambo yake bwana. Basi bwana, siku zikaenda, hatimaye Ji akafikisha miaka 2. Hapo Ji anaongea, anapiga story sana. Na muda huo sasa Nolan alikuwa sawa kabisa. Alikuwa yuko sana mama yake. Yaani hata wanaongea, wanapiga story, ila mimi yule mama ndo hataki hata kunisikia. Ila na mwanae wanaongea sana. Na ikawa sasa kila mwisho wa mwezi Nolan anaenda Dar kumsalimia mama yake. Maisha akawa yanaendelea. Na mimi sasa nikawa na amani tele na ndoa yangu. Sasa siku hiyo sasa nakumbuka nilikuwa nipo dukani mida kama mchana hivi. Agi akanipigia simu, nikapokea. Sasa nilipopokea akanisalimia vizuri tu nikamuitikia. Akaniambia hivi Nase, unakuja lini Dar? Ni miaka 2 sijakuona. Basi mimi nikacheka, nikasema shoga yangu, Nolan unadhani sasa ataniruhusu na maivu yake? Agi naye alicheka kisha akasema kwamba oh, na kweli namjua sana Nolan, ana wivu sana ule mpumbavu. Basi mimi nikacheka zaidi. Kisha nikasema niambie Agi. Agi akasema kwamba sasa Nase, unajua mimi ni rafiki yako ambaye tumekutana tu ukubwani, ila mimi nakupenda sana Nase. Nikasema ya, najua hilo Agi. Agi akaniambia sawa, sasa hebu naomba kukuuliza, hiyo biashara yako unaofanya ina msingi wa shilingi ngapi? Basi mimi nikamtajia bila shida tu, nikamtajia. Na ilikuwa na msingi mkubwa mno msikilizaji. Agi akaniambia kwamba oh, sawa, sasa sikia. Ukiwa kama mwanamke lazima uwe na mipango mingine ambayo mumeo hajui. Naomba kuanzia sasa wewe unanitumia mimi pesa niwe nakuwekea, na hakikisha hizo pesa mwanaume wako asiwe anajua kuwa unanipatia mimi. Nikasema he, Agi, kwa nini sasa? Agi akasema ya, kuna leo na kesho, eh? Na wanaume wanabadilika Nase. Nikasema hapana bwana, kiukweli mimi siwezi Agi. Hivi naanzaje kumficha kitu mwanaume wangu, eh? Mimi na mwanaume wangu tunaambiana kila kitu. Agi akaniambia he, Nase nisikilize mimi Nase. Wekeza na huku au hata basi kama sio huku basi weka akiba sehemu ambayo mumeo hatojua. Nikamwambia Agi, naomba usikilize. Naona wewe hauna nia njema na mimi, sawa? Mimi siwezi kumficha kitu Nolan. Naona kabisa wewe umepanga kuniharibia mahusiano yangu Agi. Agi akasema no Nase, no, sio kweli. Mimi nimekupa tu ujanja ndugu yangu na nimeona mumeo ana kipati. So sio sawa kila kitu tu unachofanya eti ajue. Aya, kesho na kesho kutwa anajua kila kitu chako. Ndio maana nimekushauri Ila nisikilize, kama unaona ushauri wangu labda ni mbaya, basi sawa. Msikilizaji, mimi muda huu nilikuwa nimekaa kimya tu. Nilichukia, nikamsonya kwanza na simu nikamkatia. Hivi Agi ana akili kweli? Agi alinitibua, ananishauri maupumbavu gani haya? Kwanza Nolan anavyonipenda na kuniamini, alafu eti mimi nianze kumficha, naanzaje? Maana yeye mwenyewe ni muwazi sana kwangu, ni muwazi wa kila kitu. Ana biashara zake ananiambia, akipata changamoto yote kazini ananiambia. Yaani Nolan ni lazima atanielezea mimi. Mimi ndo mshauri wake. Afu kisha eti yeye kusikia kuwa mimi na biashara na yeye haijui. Ui, nikaona kabisa hiyo siku labda mimi eti nifanye hivyo ambavyo Agi ananishauri, nitapigwa mpaka nife. Nikaona ngoja niachane na hayo mawazo ya Agi. Basi mimi nikafanya kazi zangu vizuri tu pale dukani, na jioni sasa nikarudi home. Basi ile nafika tu home, hata sijashuka ndani ya gari, naona Agi ananipigia tena simu. Nikawaza huyu hata sijui nimkaushie, ngoja nisimpokelee simu. Ila nikaona huyu ni rafiki yangu, acha nimsikilize. Basi nikapokea simu, nikasema kwamba hey, Agi hello, niambie. Agi akasema lo, shoga yangu ndio umenikasirikia kabisa. Basi jamani nisamee, maana shoga yangu umenunia jamani, yani mpaka umenikatia simu. Afu mimi sikuwa na nia mbaya jamani, naomba basi tunisamee. Mimi nilikuwa nakushauri tu shoga yangu. Nikasema usijali, ila mimi hakuna ambacho naweza kufanya. Alafu nikamficha mwanaume wangu. Agi akasema basi sawa bwana, basi tufanye tu ya maisha maji, ila mwenzako yani mimi mwenzio na shida bwana, naomba basi nikopeshe sasa 900,000. Nikasema hilo ndilo ambalo ulikuwa umeliacha sana kutumia. Basi akaniambia kwamba poa shoga yangu, nitashukuru sana. Na kweli alivyokata tu simu, mimi nikamtumia hiyo pesa, ndo nikaingia ndani. Sasa nimefika ndani nikaanza pilika pilika na mwanangu nini, maana mwanangu akiniona tu anakuwa ni kama hamtaki tena Maya. Si mnajua tena watoto tena. Basi nikambeba pale, kisha nikaingia naye chumbani kwangu, nikaoga, then nikaingia jikoni. Hapo jini ananidandia dandia tu. Basi nimemaliza kupika ndio nikampigia Nolan, maana alichelewa kurudi. Akapokea, akanambia kwamba niambie mtoto wa Kimasai. Nikasema upo wapi? Mbona umechelewa jamani? Ji anakuita. Akanambia narudi soon tu. Nimepitia hapa supermarket namchukulia G diapers. Kwa hiyo nimeona kama zimepungua. Nikasema ya ni kweli. Okay, hongera kwa kuwa baba bora. Akanambia usijali mpenzi. Na kweli mimi nikatulia. Baada ya muda tu akarudi. Basi Ji akamkimbilia baba yake, wakarukiana pale, tukaingia chumbani. Kweli alikuwa kamletea diapers na alimnunulia na nguo. Na wakati sasa mtoto ana nguo kama zote. Na bado kila akirudi unakuta anarudi na nguo za mwana, ila Nolan ni jamani. Basi akaingia kuoga, alipotoka tu ndio tukaenda kula sasa. Tulipomaliza kula tukarudi chumbani. Hapo Ji akalala zake, na mimi nikana jiandaa sasa ili nifanye nipumzike, maana dukani kuna pilika pilika sio mchezo. Nolan akaniambia kwamba Samaji, kesho mimi naenda kumwangalia mama. Nimepigiwa simu hali yake bado na mguu ni kama umemrudia tena kumuuma. Nikasema jamani pole yake. Basi ukienda safari basi mkampime kila kitu, maana aliondoka hapa akapona kabisa. Sasa kwa nini tena mguu mwanze tena kumuuma? Nolan akaniambia kwamba mimi hata sielewi. Nikasema sawa, natamani kwenda ile mama yako sasa ni atanifukuza mpaka nichanganyikiwe. Nolan akaniambia no, wewe tulia tu nyumbani, bado ana chuki na wewe sana. Nikasema sawa mume wangu. Basi ikabidi sasa nifanyeje? Nisilale, nianze kumpangia nguo mpenzi wangu, maana Nolan anapenda kusafiri asubuhi sana. Basi nilipomaliza kumpangia, akaja kitandani akataka mzigo. Basi na mzigo nikampatia, akapeleka moto vizuri tu, ndio tukalala. Na kweli asubuhi sana aliamka akajiandaa, mimi sasa nikamtoa mpaka nje, akaondoka zake. Akakaa da wiki, alikaa da wiki moja. Nikawa sasa nawasiliana naye, akawa sasa ananiambia mama bado hivyo nataka kumtoa Tanzania tumpeleke Kenya. Nikaona kweli safari hii yule mama anaumwa serious. Basi kweli akanambia kwamba wamempeleka huko Kenya, na huko Kenya mwanaume wangu alikaa wiki mbili. Akanambia sasa mama anaendelea vizuri na anarudi Tanzania kesho. Nikasema sawa. Hapo namuonea huruma sana Nolan, maana akipiga simu kunipa hizo taarifa jamani, anakuwa anaongea kiunyonge mpaka namuonea huruma. Basi bwana aliporudi Tanzania napo akakaa wiki moja. Akanambia hapa sasa Hapa mama anaendelea vizuri, narudi kazini kwanza maana niliomba ruhusa. Ruhusa yangu ishaisha. Nikasema sawa. Basi kweli siku ya pili mwanaume akarudi. Ila nikamshangaa, nikanenepa. Kanenepa mpaka nikamuuliza, Nolan ulikuwa unauguza ama nini? Mbona umenenepa badala ya kukonda? Akaniambia, mimi mwenyewe hata sielewi maji. Mimi najishangaa tu nanenepa. Sijui hata nini. Nikamwambia, sawa. Basi nikamuuliza kuhusu mama. Akaniambia kwa sasa naendelea vizuri. Nikasema sawa. Ila nikashangaa, yani hii siku Nolan baada ya kuoga hata kula hajala. Akaniambia kwamba ameshiba, eti alikula njiani. Akapanda kitandani kulala. Yani kakaa kwao mwezi mmoja. Karudi hajanishika hata kidogo, kalala. We. Sio Nolan wangu mimi. Nolan kwanza hawezi kumaliza siku tatu. Kama nipo naye ndani, hawezi kumaliza siku tatu hajanigusa. Na akiwa anasafiri, siku ambayo anaondoka huwa ananizidishiaga dozi. Na siku akirudi ndo ase, ila hii trip hii hakunigusa. Eti akalala da. Ila mimi nilikuwa nimemmisi sana. Ila nikaona hebu ngoja nimwache, labda stress za mama yake zinafanyaje, zinamsumbua. Asubuhi na mapema kabla hajaenda kazini, mimi ndo nikamwanza. Basi akanipelekea pale bao moja tu fresh. Akaniacha, akaoga, akaondoka. Alielekea sasa kazini. Ila mie wala hata mimi sikutilia maanani. Na maisha akafanyaje? Yakaendelea. Nakumbuka ilipita kama wiki mbili. Siku bwana ilikuwa ni mida ya jioni, narudi sasa nyumbani. Nikaona Agi ananipigia tena. Nikapokea sasa na drive, maana ndo nilikuwa naelekea nyumbani. Basi tukasalimiana vizuri tu. Baada ya hapo Agi akaniambia kwamba shoga yangu, mwenzako na majanga. Nikasema yapi tena? Akaniambia Nase, yaani ninavyokuambia Nase, nimeibiwa pesa leo pale dukani. Kaja mtu kanitapeli 800,000. Yaani hapa nimechanganyikiwa Nase. Nikasema Mungu wangu ilikuwaje? Akaniambia nisielewi Nase. Nahisi yani ni kama tu uchawi sijui nilifanyiwa, maana nimejikuta natoa mwenyewe pesa. Yaani unajua nimechanganyikiwa mwenzio eh. Nikasema he, wewe tena? He, basi usichanganyikiwe, haya. Ngoja nikutumie shoga yangu hapa kama kamilioni. Agi akaniambia, wewe kweli? Nikasema ndio. Akasema jamani nitashukuru sana mwenzako, nitashukuru sana. Nikamwambia poa, but kwa sasa na drive narudi nyumbani, ila nikifika tu nyumbani nitakutumia, usikonde Agi, we ni wangu na umenisaidia mambo mengi. Agi akaniambia basi poa shoga yangu. Basi mimi nikakata simu, nikaendesha gari mpaka home. Yaani nimefika home hata kushuka sijashuka. Nikamrushia shoga yangu 1,000,000. Basi Agi akanipigia simu, akanishukuru sana. Nikamwambia poa. Kisha mimi sasa nikaingia ndani. Hii siku nikamkuta Nolan yupo ndani tayari anaangalia mpira. Basi nikamsalimia kwa tabasamu pana tu. Naye akaniitikia, kisha akanivuta mkono, kisha akanipakata. Akanambia, oh, mrembo wangu wa Kimasai, niambie. Mimi nilicheka tu nikamwambia kwamba alafu wewe bwana mimi sipendi hivyo bwana. Akaniambia, oh, mpenzi, pole basi na kazi. Akasema asante, ngoja basi nikabadili nguo sasa nije kumsalimia Ji kisha nikupikie. Nolan akasema, no, leo mimi na wewe tunatoka. Ji anabakia na Maya. Na ameshamogesha, yupo tu anamlisha. Nikasema, he, tunatoka wapi tena? Akaniambia, mimi nataka nikutoe out mama. Nikasema sawa. Basi akanishika mkono, tukaingia ndani, tukaingia wote bafuni. Tukaoga kwa pamoja, tumemaliza akataka mchezo, nikampa. Aliporidhika tukaenda kuoga tena, tukavaa, kisha sasa nikatoka na mume wangu, akanipeleka sehemu nzuri mno mno. Na hapo ndo tukapata dina. Na baada ya dina Nolan akaniambia kwamba kuna kitu nataka kukuambia Nase wangu. Nikasema ndio, nakusikiliza mpenzi. Basi bwana, jamaa akaniambia kwamba mke wangu, nimepata kazi sehemu nyingine. Nikamuuliza, he, kazi sehemu nyingine wapi tena? Akaniambia nimepata kazi Mzumbe University pia. Sawa eh? Hey, natakiwa nikafundishe huko. Nikamuuliza, so unaacha huku UDOM? Akaniambia mimi siachi, mimi nitakuwa nafundisha kote. Nikamuuliza, sasa wewe utawezaje kujigawa ni kufundisha sehemu mbili zilizo mbali eh? UDOM iko Dodoma, Mzumbe iko Morogoro. Akaniambia ya, hapo sasa si inabidi sasa nikapange kule Moro. Ila mimi nitakuwa nakuja na UDOM, nitakuwa nakuja na Dodoma sawa. Yaani nitakuwa nakaa wiki moja Dodoma, then wiki nyingine naenda Morogoro. Msikilizaji, unajua nilitamani kumwambia staki, ila sasa nikanyamaza kwanza. Nikamuuliza, kwani mshahara wa Mzumbe shingapi?
Maana msikilizaji, nimuulize hilo swali kwa sababu mshahara wa UDOM na ujua. Si nishamwambia huyu bwana nishamwambia kwamba huyu bwana hanifichi. Sasa jamaa akanitajia mshahara wa Mzumbe ulikuwa ni mara mbili na mshahara wa UDOM. Nikamwambia kwamba ni kweli Nolan, huko pesa ni nyingi, lakini Dodoma tayari kuna biashara zako nyingi na unapata pesa nyingi. Sasa kwa nini usibakie tu huko tu? Mimi sitaki bwana unakaa huko Morogoro. Labda uchague moja. Kama unataka kufundisha Morogoro, basi acha UDOM. Wote tukae Morogoro, ufanye kazi huko. Basi Nolan akatabasamu. Akanambia basi hapo unaokusumbua ni wivu tu, una lolote. Na ni kweli, wala hata hakukosea. Mimi nilikuwa na wivu sana na mwenzangu. Eti akakaa Morogoro wiki, alafu Dodoma anakuja wiki. We, nikavuta mdomo. Nikavuta mdomo, hata sitaki. Nolan sasa akaniambia kwamba Nase, hivi kwani hauniamini mpenzi? Mimi natafuta pesa. Natafuta pesa kwa ajili yako na G. Nikasema sasa tunazopata mimi zinanitosha, sitaki uende Morogoro. Nolan akanambia no, pesa haijawahi kutosha mpenzi. Umesikia? Wewe hujui tu mimi naumiza vipi kichwa ili upate kile unachokitaka mke wangu. Hebu naomba basi uniache nikafanye kazi. Umesikia eh? Afu kwanza si utakuwa unakuja. Huko Morogoro utakuwa unakuja hata unakata wiki, na huku mimi nitakuwa nakuja. Yaani kote kote, yani kunakuwa kwetu. Utafutaji ni mgumu sana mke wangu. Basi jamaa alivyosema hivyo nikanuna nakwambia. Ila Nolan anaswaga huyu mbwa. Alinisoundisha, akanilegeza nakwambia mpaka moyo sasa ukafunguka. Na nikakubali. Basi hapo kesi kafanyaje? Ikaisha. Ila nilikubali usoni tu, maana mwanaume ashanieleza yote kwamba anatafuta, ila moyo hata hukukubali. Basi tukarudi usiku sana. Na G alilala na Maya. So tukajipumzisha, na baada ya siku tatu mpenzi akasafiri kuelekea wapi? Morogoro. Akaniambia kwamba kashapata nyumba. Nikamwambia sawa. Akaniita kabisa niende nikapaone. Shoga yenu nilienda mpaka huko Morogoro, nikaoneshwa na nyumba nzuri tu, japo haifikii uzuri wa nyumba ya Dodoma. Eti UDOM. Nyumba ya Dodoma haifikii. Ila hii ilikuwa sio ya kupanga. Na ndo anaanza sasa na kazi. Nikaona sikuona kwanza shida. Ikabidi tu sasa nitulize moyo na nimwache mwanaume wangu afanye nini? Afanye kazi. Ikawa sasa wiki yupo UDOM, wiki yupo Morogoro. Na mimi sasa nikaa niko busy na biashara zangu sana. Kuna muda ananituma na kwenye biashara zake nini, ili mradi tu maisha yanaenda na pesa naiona. Nikawa najua kabisa mwanaume wangu anapambana. Nakumbuka ilikata miezi mitatu, msikilizaji. Hapo mie ndo, yani hayo ndo maisha yangu sasa. Kikweli kwa jinsi nilivyokuwa busy, sikuwa naenda kabisa Morogoro. Na kuwa busy na kazi za Dodoma huku. Alafu unajua tena mwanaume anakaa wiki anarudi hivyo, yani akija huko anakaa wiki anaondoka tena. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Na mimi sikuona shida hata kidogo. Sikuona shida hata. Basi bwana, siku hiyo nipo zangu dukani. Wakaja wadada wawili. Ni visichana tu, sijui vitoto vya 2000, visichana tu, vikaingia dukani kwangu bwana. Vikanisalimia. Wakawa wanauliza bei za pochi. Mimi nikawa nawatajia bei. Ha? Sasa wakiwa wanachagua, mmoja akamwambia mwenzake kwamba hivi wewe umemalizana na Dr. Nolan? Hapo nikastuka. Huyo Dr. Nolan najua sana kama ndo Baba G. Esi anafundisha UDOM. Na hapo ndo nikajua hawa ni wanafunzi wa chuo. Yule mmoja akajibu kwamba da, ja huyo hata hajanisikiliza na kuambia, yani si unamjua tena yule daktari alivyo na kisirani jamani. Nimeenda leo ofisini kwake hajataka hata kunisikiliza. Kaniambia eti nitarudia mtihani tu. Msikilizaji, kilichonishtua hapo, ninajua kabisa hiyo wiki Nolan ni yupo Morogoro. Sasa inakuwaje tena huyu anasema eti leo kaenda ofisini kwa Nolan hajamsikiliza? Oya, sikuelewa. Sikuelewa kabisa. Ikabidi sasa nimuulize yule dada. Nikasema kwamba jamani, hivi Dr. Nolan yupo? Maana yule namfahamu. Yule dada akasema kwamba yupo. Yani kule UDOM anatukomesha. Yani yule jamani yule jau. Nikasema we, ila isemi nikutana naye juzi. Akaniambia kwamba yeye kwa sasa anafanya kazi sehemu mbili, so huku UDOM anakuja tu kwa shift, anakuwa yani ni week after week. Yule mwanafunzi akasema sio kweli, Sir Nolan, oh, yani muda wote tupo yani tupo naye UDOM kila siku, unamkuta ofisini kwake. Si ati Mage, si anatufundishaga kila siku. Basi yule mwenzake ambaye sasa ameitwa Mage akasema ndio, kajaa tele.
Labda alikuwa tu anakudanganya wewe. Nyie, hapo mimi sasa ndio masikio akafunguka sasa. Kwa hiyo huyu baba ananiongopea ama? Ila nikajikaza, nikajifanya kama nimeyapotezea. Wale wasichana wakachagua pochi, wakalipia kisha wakaondoka. Ila waliniacha na maswali mengi. Nilichanganyikiwa mimi. Nilitaka kuwa chizi kabisa. Yaani ilikuwa ni mida ya saa 10 jioni, ila sikuwa na mudi tena kuendelea kufanya kazi. Nikaacha kazi zote. Niliacha kazi zote. Nikaambia wadada wamalizie, mie moja kwa moja nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani ilikuwa ni kama by saa 1 hivi. Hiyo saa 1 usiku hivi. Nikampigia simu Nolan. Akapokea simu fresh tu. Nikamuuliza uko wapi mpenzi? Akaniambia ndo nimetoka klasi narudi home. Nikamwambia basi mimi nakuja Moro muda huu. Akasema Morogoro tena mpenzi, Moro sasa kufanya nini na wakati sasa hivi ni usiku eh? Na hauna udereva wa kuendesha gari usiku. Please mama, tulia sawa eh? Ya, tulia alafu mimi kesho narudi Dodoma. Nikasema lakini mimi nimekumisi sana. Akaniambia no, pumzika nyumbani, okay? Nikasema sawa. Ila sikuwa sawa msikilizaji. Nikasema hapa sikubali. Naenda huko huko Morogoro. Yes, yupo huko. Nataka nikahakikishe kama kweli yupo Moro. Basi bwana. Nikatulia mpaka by saa 3. Nolan akanipigia, nikapokea simu. Akaniambia mpenzi, najua una hamu sana na mimi, okay? Ila naomba nisubirie basi kesho siku mida kama ya saa 2 vinarudi, sawa eh? Ya, kuwa na amani. Nikasema sawa, ila nilikumiss tu mume wangu, but hakuna shida. Akasema sawa. Basi mie nikamwambia kwamba okay, mimi napumzika, usiku mwema. Akasema poa na wewe pia. Yeah. Msikilizaji, mimi sikulala. Nikainuka nikavaa pensi yangu, nikamchukua G nikampeleka kwa Maya. Nikamwambia Maya kwamba lala na mtoto, natoka mara moja. Maya akanambia sawa. Mimi nikaingia ndani ya gari. Hapo kuendesha najua ni vile tu Nolan anashaka na mimi tu. Alikuwa na wasiwasi na mimi tu. Kuendesha najua. Ila hii siku nilisema liwalo na liwe. Nikawasha ndinga. Nikaanza safari ya wapi? Ya Morogoro. Nilikuwa ni makini sana barabarani. Na usiku magari makubwa of course ni mengi sana. Ila nijitahidi mno mpaka by saa 8 hivi usiku nikaingia Morogoro. Nikaingia ndani ndani sasa ni mpaka kwenye nyumba aliyopanga Nolan. Mimi sikutaka kugonga kwa muda huo maana niliona ni usiku. Nikatulia nje pale. Maana nyumba ilikuwa na fence. Alafu na mle ndani kulikuwa kuna wapangaji wawili. Basi nikiwa pale nje ilikuwa ni kama mida ya saa 10 hivi, nikaona kuna gari inatoka mle. Mimi haraka nikashuka kwenye gari yangu, nikaikimbilia ile gari. Sasa mwenye ile gari akasimama, kisha akashusha kioo. Alikuwa ni mkaka tu wa makamo tu. Nikamsalimia, kisha sasa akaitikia. Nikamuuliza samahani, Mr. Nolan yupo humu? Yule kaka akasema Nolan ni nani? Nikasema Nolan ni mkaka hivi anakaa humu. Akasema mbona humu ndani hakuna mtu anaitwa Nolan? Nikasema no, kapanga hapa. Huyu mshikaji akawaza, kisha akasema kwamba au unamzungumzia ule dokta wa UDOM? Nikasema yes, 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 huyo huyo. Akasema yule mshikaji da. Alinipisha hapa mimi maana aliniambia akalipia nyumba kimakosa. Sasa mimi ndo nikamlipa ndo. Kwa hiyo ndo mimi nakaa hapa. Nikasema si anafundisha na hapo Mzumbe ama? Yuko akasema hapana, yule anafundisha UDOM dada, itakuwa tu labda umechanganya. Nikasema na Mzumbe hapa Moro, mbona hapa na Moro hapa anafundisha? Ukaka akasema kwamba hapana, anafundisha hapa. Mimi nasoma masters Mzumbe, kwa hiyo najua dada. Nikasema basi samahani nitakuwa nimechanganya, basi asante. Ukaka akasema poa. Kisha akawasha gari yake akasepa. Mimi hapo ndo nikajua kumbe Nolan ananiona mimi ni kondoo. Ananiona mimi ni mpumbavu. Basi nikawa sasa nishajua kuwa mimi naongopewa. Na nikajua kabisa bila shaka Nolan yupo Dodoma kama nilivyosikia wale wadada, na atakuwa na mwanamke. Oh, niliumia. Niliumia sana. Unajua mimi ni mwaminifu sana msikilizaji. Ni mwaminifu sana kwa Nolan. Ila Nolan wangu hayupo hivyo kabisa. Ni mshenzi kweli kweli. Ana mambo ajabu mno. Ila nikaona hakuna shida, nitajua hapa nafanyaje. Basi mimi nikaingia ndani ya gari, nikaanza safari ya kurudi wapi? Dodoma. Mpaka saa 6 hivi ndo nikawa sasa naingia kwangu. Oh, nimechoka kweli kweli. Moja kwa moja nipitiza kulala. Nikaja kustuka saa 11 jioni. Hapo ndo nilikula, ila nilikula kidogo sana. Nilikuwa na mawazo hiyo. Basi mida ya saa 2 usiku Ndo mwanaume akaingia sasa. Ni mkavu huyu baba, ni mkavu. Nikamsalimia vizuri tu, hata sikumuonesha kisirani. Nikamuuliza habari za Morogoro, akanijibu kwa kujiamini kabisa kwamba nzuri mke wangu. Sijui za hapa Dodoma. Lo, hata aibu hana. Nikasema na hapa ni kuzima kabisa, off tu kwako. Unajua msikilizaji, mimi niliamua kuwa tu kama fala tu hivi, eh? Yaani huyu ana mwanamke mwingine. Maana akirudi hiyo wiki ni hashobokagi sana na mimi. Ataenda tu pale bao moja mbili. Sio ile show show sana, no. Nikaona sasa huyu nitamjua tu mwanamke wake, kisha tutasomana. Basi akakaa kwangu kweli wiki nzima. Ila ni haongei na simu. Umeona? Hata mwanamke nini sikumuona kabisa anaongea na simu. Sijui kuhusu michepuko, no. Yaani mpaka nikawa sasa nawaza au kuna kitu kingine kinamuweka busy tofauti na mwanamke? Maana Nolan ana mambo mengi. Ukute kuna kazi nyingine anafanya alafu mimi namwazia vibaya. Niliwaza mengi sana. Basi baada ya wiki akaniambia kwamba anaenda Morogoro. Nikamwambia sawa, wasalimie. Nilisema kwamba huyu mbwa nitamfuatilia. Basi hii siku, yani yeye anatoka, mie nipo nyuma natoka. Nikamfuata, nikaona anaenda UDOM sasa, yani kazini. Mimi sikuingia chuoni, nikatafuta sehemu ya kupaki, nikapaki zangu. Nikatulia hapo. Kuanzia hiyo asubuhi mpaka jioni by saa 10 hivi ndio naona gari yake inapita kutoka chuoni, na mimi chap sasa nikawasha ya kwangu, nikaanza kumfuata. Basi nikaona anaelekea wapi? Dodoma Shoppers kwanza. Kweli akafika hapo, akashuka, akaingia dukani. Hapo mimi sasa nilikuwa nimetulia kimya nje. Na baada sasa ya muda nikaona sasa katoka kabeba hizi nini, hizi diapers za mtoto. Na vitu vingi tu, ila vipo kwenye mifuko. So mimi sikuona ni nini. Vingine ambavyo kwenye mfuko sikuona nini, lakini diapers niliziona vizuri tu. Sasa nikawaza, diapers za nani? Maana G kwa muda huo alikuwa na miaka 4 kasoro. Na niliacha kumvisha diapers labda kama tunatoka ndio nitamvisha. Na mwanangu akibano anasema kabisa nye nye. Yaani kanaongea vizuri tu. Sasa tena naweza kakasema kabisa mama nataka kunya. Hapo sasa labda Ivan nataka aje, kanataka kukojoa. Kanasema. Sasa nikaona hapa kazi ipo. Basi akaingia kwenye gari yake, akaanza kuelekea sehemu moja hivi inaitwa Mtumba. Nikaa namfuatilia kwa, yani namfuatilia kwa akili yani. Nilikuwa nyuma yake, nilikuwa sasa hapo nimezibwa na kama gari mbili hivi yani. Basi tukaenda mpaka akafika sasa alipokuwa anaelekea. Mimi nilikuwa nasema na nilikuwa nakutambia msikilizaji nakaa pazuri. Mbona anachekesha? Hapa ndo kulikuwa ni balaa. Kwanza hiyo nyumba. Oya, mimi sitaki kukwambia msikilizaji. Nyumba kweli. Sielewi kajenga au kapanga. Ndo akawa anapiga sasa hapo ni pepe pepe pepe. Nikaona sasa hapa ndo anakaa. Hapa ndo anakaa na malaya wake. Mimi nikatulia tuli. Basi kweli geti likafunguliwa. Nolan akaingiza gari. Nikatulia kwanza kwa mbali kama dakika 10 hivi. Kisha na mimi sasa nikasogea mpaka pale. Nikapaki gari nje sasa, kisha nikashuka. Nikabonyeza kengele, akatoka mlinzi. Nakwambia nikamsalimia vizuri kabisa. Kisha nikasema ya kwamba nina shida na mama mwenye nyumba. Huyu mlinzi alikuwa ni mbaba tu. Akanambia ni ndugu yako? Nikasema hapana, ni shoga yangu. Sasa bila ya kuwaza huyu mlinzi bwana akaniambia kwamba haya basi karibu. Nikaingia. Nyie jamani, humu nini kuzuri? Oya, alafu sasa nyumba bado mpya. Yaani bado kwa haraka haraka hii nyumba hii. Kwanza kwa bei ya haraka haraka. Yaani ni kama inacheza kwenye 1B. Haujajenga bado. Hapo inacheza kwenye 1B. Kwanza na ghorofa mbili. Juu unaona vioo tu. Oya, acheni kabisa nyie. Basi nikamfuata baba mpaka kwenye mlango mkubwa. Hapo sasa unaingia kwa kadi yani. Huyu baba akatoa kadi akafungua. Kisha akanambia kwamba ningoje hapo, aongee naye kwanza. Yaani mimi hata mimi sikutaka kusubiria. Nikamsukuma huyu baba nikaingia naye mpaka ndani. Asa ile inaingia ndani namkuta Nolan amekaa kwenye sofa, kamshika mtoto mdogo anambembeleza. Alafu sasa kwa pembeni aliyekuwa amekaa alikuwa anamenya matunda. Unajua alikuwa amekaa nani? Unajua alikuwa amekaa nani msikilizaji? Niseme tu ya kwamba I say, sinamuona Nandi. Nandi ndo anayemenya matunda. Yaani Nolan ni alistuka nusu amtupe yule mtoto. Hapo mimi sasa sikuuliza tena. Nilimrukia Nandi kwa hasira sana. Nikaanza kumdunda mangumi ya maana. Huyu dada nadhani alikuwa anavyoniona kwamba mimi ni mwembamba, alikuwa anajua kwamba mimi ni mpole. Hivi kuna mtu ambaye amemsahau kwanza Nandi? Nandi si ndio yule tangia tupo pale mimi nyumbani kwao pale. Nandi nadhani mnamkumbuka wote. Oya, nilimtwanga mangumi matatu ya chap chap. Nolan ndo sana akanishika. Eti ambia kwamba unampigaje mwanamke wangu, unampigaje? Huoni kwamba yupo katika ulezi? Mwache bwana, rudi nyumbani bwana, utakuja kuongea tu bwana. Nikamwambia wewe malaya mkubwa, wewe mshenzi kabisa. Kwa hiyo unanidanganya mimi kwamba upo Morogoro, kumbe unafanya upumbavu wako huko, si ndio? Kwa hiyo kumbe wanawake wote wamekosa. Ndio mama kutembea na huyu. Yaani umfurahishe mama yako, si ndio? Mshenzi mkubwa wewe. Msikilizaji, hii siku nilipagawa. Nolan akasema kwamba wewe unanitukana mimi? Nakuuliza unanitukana mimi? Okay, fresh. Rudi nyumbani. Sitaki ugomvi. Sitaki ugomvi. Rudi nyumbani. Nikamwambia wewe hapa siondoki. Yaani hapa siondoki. Nataka nimalizane na wewe malaya wako huyo. Nani akasema, "He? Wewe ndo malaya. Mimi nimeolewa tena ni kanisani kabisa. Unaona picha ile pale?" Nye. Nandi kusema hivyo si ndo nageuka. Oya, nakuta kweli kuna picha ya Nolan na Nandi tena wakiwa kanisani wanafunga ndoa kama yani kama kufa na pressure basi sikio akia nani ningekufa. Hii siku mwenzeni ningekufa hata hapa msingi naona nawasimulia. Nikasema nini? I say? Nolan akasema ya kwamba wewe sina cha kuongea, nimesema rudi nyumbani. Nikasema wewe hivi unanichukuliaje mimi? Yaani unanichukuliaje mimi? Nolan, miaka 10 nipo kwenye mahusiano na wewe. Muda wote unaniahidi ndoa, afla umeenda kwa mwanamke mwingine, si ndio? Basi Nolan akabakia kimya. Nandi akasema kwamba yes, kanioa. Tena sio kunioa tu, tumezaa na mtoto. So kama unataka kupigana basi pigana ukiwa unajua. Wewe ndo malaya bwana na mimi ndo mke. Na Nolan nishakueleza kuhusu mwanamke wako bwana. Mimi nishasema bwana sitaki kushare naye chochote jamani. Kwa nini lakini? Ukaona unaniambia sijui kwamba nikusubirie sijui utamueleza haya. Angalia sasa hivi kajua. Hebu naomba ubaki bwana na mimi mkeo tu bwana. Huyu ajue tu kwamba anaenda wapi na maisha yake bwana. Maana mimi ndo nilikuwa namvumilia yeye kama mchepuko wako. Ila naona kashindwa kuwa na akili. Hayo ni maneno ya Nandi msikilizaji. Hiyo nguvu ya kupigana naitolea wapi tena jamani, mimi sikuwa nayo. Hivi napigana napigania nini? Bandugu, napigania nini? Wakati mimi ndo mchepuko. Oya, mimi ndo mchepuko. Kaolewa huku ndugu yenu. Kwanza Nolan hajaongea kitu. Mimi nitoka mle ndani taratibu, mchepuko mimi nilitoka ndani taratibu. Namsikia Nolan anamwambia Nandi ya kwamba eti punguza pressure mke wangu. Haya mambo yanaongeleka mama, umesikia? Nye, Mungu wangu ye. Nilihisi kama moyo wangu unachanika chanika hivi yani. Jamani. Mwanaume kabaki ndani anambembeleza mke wake, sio mie. Nilitoka pale kama yani mgonjwa. Sikusimama tena. Niliingia kwenye gari yangu. Kwanza nililia kwa sauti kama chizi. Nilipatwa na uchungu mkali sana. Yaani mwanaume kaoa. Alafu sasa lile kanisa mbona ndipo ambapo wanaposaliaga Agi. Ina maana Agi anajua na hajaniambia. Mbona sielewi? Nilitoa gari kwa spidi mno. Niliendesha vibaya sana huko nje. Maana nilikuwa na jazba, sema maumivu makali moyoni. Nilikuwa na drive huko nalia mpaka nafika nyumbani nilikuwa na yani kwanza nilipofika nilienda chumbani kwangu moja kwa moja, nililia kama chizi. Jamani nililia mno. Nikachukua simu nikampigia Agi. Yaani ile Agi kapokea tu. Kasikia kilio changu. Nyie, Agi akaniambia kwamba vipi jamani kipenzi, mbona unalia? Nikasema Agi wewe ni mnafiki. Umesikia eh? Agi wewe ni mnafiki, ni rafiki mbaya sana. Mbona nimeona Nolan nikafunga ndoa kanisani unaposalia? Ina maana ulikuwa huoni? Agi akaniambia, nisamee sana. Mimi niliona, unajua mimi nilianza kuona tangu siku ndoa yake inatangazwa. Ile sasa alinizuia kabisa kuelezea chochote nase. Aliniambia atakuelezea mwenyewe. Shoga yangu naomba unisamee, na ndio maana nilikuwa nakushauri vile kipindi kile, kwa sababu nilikuwa nimeshaona Nolan atakuja kukuumiza tu kumbeleni jamani. Nikamwambia Agi kwamba Agi kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Na naomba usinitafute tena. Wewe sio rafiki mzuri kwangu Agi. Hivi unaanzaje kumsikiliza Nolan na kuniacha mimi rafiki yako nateketea? Agi wewe ni upumbavu kabisa. Basi baada ya kuongea hivyo nikamkatia simu.
Yaani nilimuona Agi ni mnafiki, mnafiki, mnafiki na wala sio rafiki mzuri kwangu kabisa. Nilipokata simu nikatulia tu. Agi akawa sasa ananipigia sana. Mimi sikuwa hata nampokelea kabisa. Sikuwa nampokelea. Kwanza nilimlamba block. Basi nikiwa chumbani nalia, akaingia Nolan sasa. Nilimwangalia kwa hasira. Yaani nitamani hata kumkaba huyu mwanaume kwa mambo ambayo ananifanyia mimi. Basi Nolan kwa kujiamini kabisa akasema kwamba Nase, sikia Nase. Mimi nimemchagua mama. Na wewe ni mwanamke, anytime unaweza ukaniacha na ukawa na mtu mwingine. Ila mama atabakia kuwa mama yangu forever. Kaambia sawa, hakuna shida, nimekuelewa. Akaniambia sawa. Na ukweli ni kwamba mimi nimeoa, na kwa sasa kwa kuwa umeshajua basi niseme tu kwamba mimi naenda kuishi na mke wangu. Hivi vitu vya hapa vyote mimi nakuachia kwa sababu na mtoto wangu. Msikilizaji, hapo mwanaume ndo kaja kuniacha rasmi. Unajua nimtazama nikamwambia sawa, hakuna shida, nimekuelewa. Kweli jamaa akavuta begi, akapanga nguo zake zote. Hapo machozi mimi yananitoka. Nampenda Nolan, oh, nampenda sana Nolan. Yaani namuona kabisa hapa ni anaondoka na kuniacha. Jamaa akabeba nguo zake zote, akanambia kwa heri. Hata kuongea sikuweza. Mimi kabakia nalia tu. Na kweli Nolan akaondoka zake. Oya, hii siku sikulala. Hii siku sikulala wala sikula. Usiku mzima nilikuwa nabaki nalia. Nililia kama mbuzi aliyetelekezwa na mama yake. Yule mbuzi anayeliaga sasa mimi nililia vibaya mno. Mwanaume nampenda, unajua nampenda. Alafu kaniacha bila kutarajia. Mpaka nikajutia kwa nini hata nilimchunguza jamani. Yaani mpaka asubuhi kuna kucha mie sijalala. Sura nimenivimba kwa kulia. Yaani nilishalia kweli kweli. Acheni kabisa. Nyie. Kama masiara bwana. Ila sikula siku mbili mpaka siku ya tatu. Dada wa kazi sasa huyu Maya ndo akafanya sasa kunibembeleza kwamba dada kula utakufa jamani, je atateseka. Hapo sasa nikakumbuka kwamba hey, hivi kumbe na mtoto. Hebu ngoja nimpambanie tu. Kweli nilikula, ila sasa nimwambia dada wa dukani kwamba wafanye kazi tu, mimi sitaenda wiki nzima. Sikuwa sawa kabisa msikilizaji. Yaani sasa ile kuepusha tu usumbufu mpaka simu nikazima. Hata huko kula tu nilikuwa nagusa gusa tu. Yaani mimi sikuwa nakula kabisa. Oya, mudi ya kula sina. Kila nikikumbuka Nola nikaoa. Tena kamuoa yule Nandi, nachanganyikiwa. Anaishi naye kwenye nyumba ya kifahari kweli kweli. Na wana mtoto. Nyie. Unajua nilikuwa natamani hata kuzimia ila sizimii. Naona majanga ni yananikunguta. Niliteseka sana. Niliteseka sana mimi. Hiki kipindi yani siku tatu ila nilikonda. Sitaki kuambia msikilizaji. Na siku ya nne ile sasa ni asubuhi tu niliamshwa na kelele za Mama Nolan. Ile natoka tu chumbani namkuta Mama Nolan na nikamuona wifi pamoja na Nandi wamekuja kunifukuza ndani. Nifanyeje? Niachie nyumba. Nyie, nitaenda kuishi wapi mie sasa? Nitaenda kuishi wapi? Asi huyu mama akaniambia kwamba haya dada, tumekulea sana, wewe ni wakuleta tu fujo kwa mkwe wangu, eti unampiga Nandi, mshenzi mkubwa wewe, eh? Msikilizaji nyie, kuna watu hawana wema. Huyu mama nimemchua sana mguu msikilizaji. Nimemchua huyu mguu mpaka anatembea, ila hajawahi kunipenda mimi hata siku na hii, hata siku na moja. Nikasema mama, mimi hapa siwezi kuondoka kwa sababu Nolan kanambia nibaki hapa na mtoto. Huyu mama akasema we, kwenda zako, mtoto gani? Huyu hatumjui kama familia na tunajua sana kama ulimchezea mtoto wangu. Sasa ukiujua huu na sie tumeujua ule. Wewe unajifanya mshenzi. Sasa ondoka nakwambia. Msikilizaji, nikiwa hata sielewi, Rachel akaingia chumbani kwangu. Akarudi na mwanangu, kamshika mkono, anamvuta nakwambia. Mtoto analia kabisa. Ikiwa na maana kwamba mtoto anaumia. Amefika pale akanisukumia G. Nikamdaka mwanangu. Nikawa sasa hata sielewi. Huyu mama sasa na Nandi wakaanza kunisukuma nitoke ndani. Nikasema sikieni, naombeni msimsukume hivyo bwana. Basi naombeni kachukue simu yangu. Wakaniambia kachukue, kachukue ondoke. Tena Rachel sasa akanisindikiza mpaka ndani. Akaniambia kwamba hakuna kubeba nguo. Na mimi wala hata sikuchukua nguo. Nikachukua kadi zangu za benki, nikachukua simu yangu, nikachukua na viatu vyangu. Nikavaa, nikachukua pale na viatu vya G, nikamchukua mwanangu, nikatoka nje. Nilikuwa najikaza tu, hata sikulia.
Na muda huo sasa nikawa sasa nawasikia yani kwamba ni kama walikuwa wanamtoa dada wa kazi nje. Kwa hiyo mimi nikaa nimetulia tu. Unajua maisha bwana. Kwanza nimefika hapa nje kwanza, hapa kwenye fence yani nikampigia simu Nolan. Nyie, Nolan hakupokea simu. Nilipiga kama mara 5 hivi, ya 6 ndo akapokea. Nikasema kwamba Nolan, wewe uliniambia kwamba umeniachia nyumba kwa ajili ya mtoto. Sasa inakuaje? Mimi nimekuja kufukuzwa. Hivi sasa mimi naenda wapi na mtoto Nolan? Nolan akasema kwamba hey, sikia. Ni kwamba kwanza hapo kaja akakutoa nani? Nikasema mama yako na dada yako na mkeo. Nolan akasema hao wote ni wa muhimu kwangu. Hebu naomba wasikilize, umesikia eh? Kama hawataki ukae hapo na wamekufukuza wewe ondoka tu. Hebu katafute pa kukaa, sawa? Kama unahisi humwezi mtoto basi utaniambia nije kumchukulia wapi, sawa? Mimi mwanangu nitamlea mwenyewe. Ai! Nikamuuliza Nolan ya kwamba yani mbona hauna huruma wewe? Nolan akasema oya, mimi nipo kazini baadaye. Jamaa akanikatia simu. Nikaona basi hapa kunitetea hapa sina. Nikatoka mpaka nje, nikachukua boda mpaka dukani kwangu. Nimefika dukani nakuta duka langu limefungwa. Nikampigia simu mdada wa hapa dukani akaniambia kwamba dada, shemeji jana alikuja akachukua funguo zote, akaniambia kwamba atatupigia simu maana kwa sasa amebadili umiliki wa duka, sio wa kwako tena. Nyie Mungu wangu. Unajua nibaki kidogo nizimie. Ila nikajikaza. Nikasema sawa. Nilikuwa na hapa tegemeo langu la mwisho, maana hapa nilikuwa na pesa kama milioni 70 kwenye kadi. Milioni 70 kwenye kadi. Nikasema hapa natoa yote nakimbia na Dodoma yenyewe. Nimefika benki, nikaambiwa kadi haina hata 100. We. Nikajaribu na ile ya pili, yote the same. Haina hata 100. Nikajaribu kuulizia, nikaambiwa kwamba pesa zimehamishwa kwenda kwenye akaunti yenye jina la Nandi Faustini Mbaga. Nikajua basi mwanaume kaniua. Mwanaume kaniua. Nilijikuta nimenyooka. Sielewi hata nafanyaje. Nilitoka nje, ila sasa kwanza muda hata nguvu sina. Maana hapo nilikuwa na 200,000 tu katika simu. Hiyo niliangalia ilikuwepo. Yaani zile mbwembwe zote zikaisha. Sina pesa. Yani unajua sina chochote na nimefukuzwa pa kuishi. I say majonzi alinivaa mnajua. Nikampigia simu Nolan, jamaa akawa hapokei. Nikampigia sana akawa hapokei. Mwisho akanitumia message. Akaandika kwamba nimechukua vinavyonihusu kwako. Kila mtu afanye maisha yake. Kwa sasa nataka amani na ndoa yangu na familia yangu. Mtoto akikushindwa mlete nyumbani kwa mke wangu. Atamlea wala hana shida. Na kutakia maisha mema. Oh ya Mungu wangu nyie. Unajua nilijikuta nimeshuka mpaka chini huku nimemshika mkono mwanangu. Nikajaribu kumpigia na kuta tayari kashani lamba tofali. Kiukweli nilikosa nguvu kabisa. Nilichanganyikiwa. Sio kitoto. Yaani unajua nilitaka kuwa chizi bado kidogo. Hey, Mungu wangu naomba unisimamie katika wakati huu mgumu. Basi mpaka mlinzi akanisogelea, yani mlinzi wa pale benki sasa. Akaambia dada kwema? Nikabaki namwangalia tu, hata kumjibu sikuweza. Huyu kaka akaniambia kwamba dada, hebu nakuomba basi ukalilie nje. Hii ni ofisi, watu wanaingia hapa na wanakushangaa. Samahani sana, sawa eh? Ila sasa mimi dada yangu nipo kazini. Japo nikupatie tu pole kwa kile kilichokuumiza. Nikasema sawa. Basi nikamshika mkono mwanangu, nikatoka naye mpaka nje, nikawaza kwa akili haraka haraka hapa mimi hapa nafanyaje? Nikaona kwanza hapa natakiwa kutafuta sehemu nipumzike. Maana nilikuwa naona kabisa hapa pressure yangu iko juu sana. Yaani pressure iko juu mno. Kweli nikatafuta roji pale maeneo ya hapa hapa tu mjini, nikalipia, nikaingia kupumzika. I say, nilikuwa najikaza nisilie mbele ya mtoto. Ila nilikuwa na maumivu makali mno. Yaani maumivu makali kweli kweli. Basi G akaniambia kwamba mama, twende nyumbani, mimi nataka angalie katuni. Nyie ndo nazidi kusikia uchungu. Mtoto anataka kurudi nyumbani akaangalie katuni. Nikabaki sasa namdanganya G kwamba eti tutaenda baadaye, ngoja kwanza. Sasa G akawa anasema sawa. Kufika mchana nikamnunulia chips. Mimi hata hamu ya kula sina. G alipokula akalala zake. Yaani G akishiba tu lazima alale. Ndo kamezoea hivyo. Hapo sasa nikaona ngoja niongee na nani, na Agi. Maana ndo msaada wangu wa pekee uliobakia. Sasa nikiwa nawaza kumpigia simu, nikaona kuna namba ngeni inanipigia. Basi nikavuta simu kisha nikapokea, nikasema kwamba hello. Nikasikia sauti ya Agi akaniambia kwamba Nase, ni mimi, usinikatie simu jamani rafiki yangu, naomba basi tuongee. Naomba nisamee basi rafiki yangu jamani, naona hata aibu, moyo wenyewe unanisuta.
Lakini sikia Nase, mimi sikutaka kuingilia mapenzi yenu na simsikie, ndio maana mimi sasa nikakaa kimya. Ye jamani shogangu, basi naomba basi unisamee jamani, Nase naomba unisamee sana kipenzi. Nikasema kwamba Agi, nimevurugwa sana Agi, mwenzio sipo sawa. Basi nilivyomwambia hivyo Agi, nikaanza na kulia. Agi akaniambia kwamba no, usilie, usilie jamani, usilie. Hebu kwanza mni unblock jamani tuongee. Basi maana Agi inaonekana alikuwa ameazima simu ya watu na mwenyewe akawa anaitaka. Nikasema sawa. Sasa na mie ndo nilikuwa kwenye huo mpango. Kumbe na rafiki yangu na yeye mwenyewe alikuwa ananiwazia. Basi nikamtoa Agi kwenye block chapo, kisha nikampigia. Agi akaniuliza kwamba vipi, mmeelewana na Nolan? Nikasema hapana, akanifukuza, akaninyang'anya kila kitu. Yaani Agi hapa sielewi. Agi nimechanganyikiwa. Agi akaniambia kwamba da, pole sana Nase. Sasa jamani mimi yani unajua kuna muda nashindwa hata kuelewa kabisa yani akili za Nolan. Kwa hiyo okay, hapo uko wapi kwa sasa? Nikasema nipo lodge tu hapa hapa Dodoma mjini. Agi akaniuliza kwamba du, una nauli? Nikasema ndio, na kama 200,000 tu kwenye simu. Agi akaniambia du, basi sawa, hebu naomba basi panda basi muda huu rudi da. Nikasema sawa Agi, nashukuru sana rafiki yangu. Basi Agi akaniambia kwamba usijali, fanya kama nilivyokuelekeza, umesikia? Panda gari urudi da. Nikasema sawa, nafanya hivyo. Basi kweli mimi muda huo huo nikafanya kumwamsha G, japo alikuwa kana usingizi maskini, ila nikambeba na kwambia, nikatoka nje nikachukua boda na moja kwa moja mpaka stand. Nikakata ticket nikapanda basi. Nakumbuka safari ilianza by saa 11 jioni. Nilikuwa na mawazo ile mbaya. Sikuwahi kuwaza hata siku na moja kama eti nitakuja kuiacha Dodoma kwa namna hii. Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Ila sikuwa na jinsi, nilijikaza tu. Oh, mapenzi yanauma msikilizaji, mlio single. Kunywa maji, enjoy, kula na chips. Sio kwamba eti mali ndo ziliniuma sana, hapana, ila Nolan ndo aliniuma. Bado nilikuwa nampenda sana. Bado mimi nilikuwa namtaka Nolan. Yaani nina uhakika kama angeniomba msamaha, oya, ningemsamehe. Ila hakutaka kabisa tu msamaha. Nikaona anyway sio mbaya, ngoja nikaanze upya. Basi bwana, nakumbuka nikaingia da, ilikuwa by saa 7 usiku. Na shoga yangu sasa nikamkuta stendi ananisubiria. Basi yeye ndo akanipokelea mtoto. Alivyonipokelea mtoto, tukakodi pale bajaji ya kutupeleka wapi? Nyumbani kwake. Nyie hata maongezi mimi sikutaka baada ya salamu. Yaani nilikuwa moodless. Hata kuongea mimi sitaki kabisa. Ila Agi ndo alikuwa hapo ananiongelesha tu. Mimi nakaa nafanya kumjibu tu ile basi, si unajua eh? Na mpaka by saa 9 usiku ndo tukawa tumefika kwake. Alikuwa akahama pale kwa zamani. Alipanga kwingine, ila sio mbali na pale pa zamani. Hata na huko alipanga tu chumba na sebule. Oh, mashallah, sio mbaya. Aliweza maisha na yeye kwa kiasi chake, of course, palivutia. Basi akanikaribisha vizuri tu. Na Jia alikuwa sasa kashaamka. Akaanza kuleta njaa ina kalikuwa kana njaa. Muda saa 9. Basi Agi akapakua chakula akampatia. Kwani kala? Nikanadeka. Kalikula kidogo tu. Eti kakashiba. Kakataka kulala. Basi Agi akampeleka kitandani, kakapumzika. Kisha sasa Agi akanirudia mie sasa. Mimi mwenzenu hata hamu ya kula sikuwa nayo. Agi alinibembeleza sana. Nikamwambia sijisikii kula kabisa Agi. Basi Agi akanipatia pole sana. Nilikuwa naumia mno. Ila sikuwa na jinsi. Ikabidi sasa nimuelezee aliyotokea huko Dodoma. Nilimwambia kila kitu Agi. Agi akaniambia kwamba du, unajua shoga yangu na sasa mimi nilikuwa najua. Yaani nilikuwa najua kabisa juu ya ndoa ya Nolan. Maana siku inatangazwa kanisani mimi nilikuwepo, na nilipomuuliza Nolan akaniambia kwamba eti anaona kwa sababu ya mama yake, yani anaoa ni kwa sababu ya mama yake na sio mapenzi, ila anakupenda sana wewe, na akanikataza kabisa kuwa nisikuelezee kitu. Ni yeye mwenyewe ndo atakayekuja kuelezea. Shoga yangu naomba unisamehe, nisamehe sana rafiki yangu. Akasema usijali Agi, na mimi nisamehe tu kwa kuongea na wewe kwa ule muda, kwa sababu nilikuwa na hasira sana Agi, so naomba tu nielewe hivyo. Agi akaniambia wala tu usiwaze, usiwaze, mimi naelewa, usiwaze na umesikia? Kuwa na amani kabisa kipenzi. Basi bwana tukasameheana pale. Agi akaniambia kwamba sasa nikwambie shoga yangu, hebu naomba kwanza uwe na amani. Umesikia? Na ufanye maisha yako. Umesikia Nase? Afu na kama Nolan ameoa, basi wewe mwanaume hakufai kabisa, achana naye. Unajua Nase wewe ni binti mzuri eh? Wewe ni mzuri sana, yani wewe ni binti mzuri kweli kweli. So mimi na imani wewe utapata tu mwanaume wako mzuri, tena mtakayependana sana na ndo atakaye kuoa. Umesikia eh? Hata kama akiwa hana pesa kama Nolan, but cha muhimu ni nini? Ni mapenzi ya dhati shoga yangu. Umesikia?
Akasema ni kweli Agi. Agi akaniambia kwa sasa hivi mimi hapa mimi nakaa na mtu Nase. Afu ile nilikuwa sijakwambia Nase. Ehe, ila sasa nina mwanaume naishi naye. Yaani leo ni kakupisha tu wewe, maana nimemuelezea yote akaniambia kwamba yeye anaondoka ili wewe uje kupumzika. Na ndio huyo mwanaume ambaye mimi naendesha naye maisha. Nashukuru hana kikubwa ila hicho cho kidogo chake. Tunajua tunakifanyia nini, maisha yanaendelea. Ila shoga yangu mimi zile pesa ulizokuwa unanitumia nilikuwa nakuwekea wewe mwenyewe. Maana mimi nilijua kabisa yani Nase ipo siku wewe kitu kama hiki kitakutokea Nase. So hapa sasa hivi Nase mimi na milioni 3 yako. Ipo kwenye simu. Msikilizaji, unajua sikuamini. Nilipiga magoti na kusujudu huku nalia. Agi akaniambia no, usilie shoga yangu bwana, kuwa na amani kabisa, kuwa na amani. Unajua msikilizaji, nilibaki hata sielewi nimfanyie nini shoga yangu. Agi akasema unajua mimi nitamani tufanye kitu kikubwa zaidi ya hiki, lakini sasa ulishindwa kunielewa na mimi sasa nikaogopa kuwa mwazi kwako shoga yangu, lakini naomba unisamee pia jamani, eh? Nikasema usijali Agi. Agi, cha msingi nina hiyo pesa naweza kufanya msingi. Agi akasema ya, msingi upo shoga yangu, ila hapa sasa mimi nitakupangia chumba, alafu nitakununulia godoro, alafu nyingine mimi nakushauri sasa fungua akala. Nikasema sawa shoga yangu, hakuna shida, asante sana. Yeah. Agi, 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 Agi ni shoga yangu mwenzenu Agi. We. Kuna watu mlikuwa mmeanza kumchukia Agi. Mkihisi kwamba Agi sijana nizunguka. We, check hiyo akili aliyocheza shoga yenu. We. Basi mimi nikajikuta nimepata tu amani jamani. Yaani niliona nina bonge moja la rafiki. Yaani nikanipambania mpaka na mimi mwenyewe nimeambulia kitu. Basi nikaongea sana na shoga yangu. Yaani nilipata na nguvu mpaka ile inafika saa 11 ndo tunalala. Asubuhi na mapema hiyo. Tukaamka basi kujiandaa, nikamwandaa na G, ila hakuwa na nguo, kwa hiyo tukamvalisha tu zile nguo zake zile zile. Mimi Agi bwana akanipatia gauni lake nikavaa. Tukaenda sasa kutafuta madalali sasa kwa ajili ya nini? Ya chumba. Basi nikapata dalali, nikamwambia kwamba nataka chumba maeneo ya huku huku, mimi sitaki kukaa mbali na Agi. Yule dalali akaniambia kwamba kipo cha shilingi 50,000. Nikasema sawa, nataka ukiona. Kweli akanipeleka. Wow, nilikipenda, ni kizuri. Alafu sasa ni sehemu fulani hivi ambayo imepoa, alafu kipo ndani ya fence. Alafu sasa hii nyumba mpangaji nilikuwa mie tu. Kulipobaki alikuwa anakaa mwenyewe mama mwenye nyumba yake sasa unajua eh? Agi akaniambia kwamba shoga yangu hapa ni pazuri, tupalipia hapa. Nikasema sawa. Kweli tukalipia miezi mingapi? 4. Nilipapenda. Sasa chumba ni kikubwa, japo choo ndo kipo nje, ila nikaona sio mbaya. Na baada ya hapo sasa tukaenda feri na shoga yangu Agi, akanichagulia pale godoro zuri na pazia nini. Tukarudisha sasa nilipopanga sasa. Nikapanga pale nini fresh. Na Agi sasa akaniambia kwamba baadhi ya vyombo atanipatia vya kuanzia navyo maisha. Basi tulikuwa na mizurulo mingi sana. Jioni ndo nikarudi kwake, tukapumzika hapo. Na kesho yake sasa tukaanza kutafuta frame ya biashara. Na nashukuru Mungu tulipata frame, tena frame ilikuwa ni nzuri, afu frame yenyewe ilikuwa ipo barabarani kabisa. Basi shoga pale akanilipia miezi 3, akanifanyia mpango sasa wa laini za wakala. Na msingi sasa ulikuwa umebakia kama 1.5 million, milioni moja kama laki tano. Hapo sasa ikabidi nimpishe Agi ili sasa aendelee na maisha yake na mwanaume wake. Na mimi sasa nikahamia wapi? Kwangu, na nikaanza biashara. Nyie jamani, he. Biashara sio swala dogo. Kwanza unajua jambo la kutoka kwenye maisha ya juu alafu kaje kuanza chini sio jambo dogo. Lakini Agi aliniambia kwamba kaza moyo shoga yangu, fanya kazi, yani maisha tu, ipo siku Mungu mwenyewe ndo atakupandisha. Nikasema sawa, hakuna shida shoga yangu. Na nikaona tu hapa ngoja ni kawaida tu. Sasa issue ikaja kwa G. Nyie, G alikuwa ni ananisumbua. Yaani maisha ya huku unajua haelewi. Anataka vitu vikubwa. Mara mama, nataka baga, mama, nataka maziwa na yogurt. Mwanzo nilikuwa namcheka. Nambembeleza, nikimpatia ugali hataki, ananisusia mpaka sasa anaingia dukani anatoa pesa anaenda kuchukua chips. Nakumbuka siku bwana Agi ananiambia kwamba wewe huyu unamchekea huyu. Huyu unamchekea. Basi alimpatia ugali, G akakataa. Nyie, Agi hana huruma, ni alimtwanga. Alimpiga mwanangu. Mpaka nilinuna. Unajua nilinuna kabisa. Niliondoka na mwanangu hata kuaga sikuaga. Wewe unanipigia mtoto wangu, wewe kuweza wewe. Ila tangu siku bwana ndo kama alimpatia dawa G. Nikimpa kitu G akikataa, namwambia okay, unakataa unakataa, nampigia Agi na we ni anakula, anamuogopa Agi. Agi aliniambia kwamba wewe unamchekea sana, utamharibu huyu mtoto. Nikaona hebu ngoja nimleke mazingira ya huko sasa.
Nikawa hata namchapa. Si unajua kametokea maisha ya kishua. Maana ni huyo Jia na visa na anapenda kulazimisha vitu. Akitaka kitu lazima apate. Yaani anadhani hapa ni kwa baba yake, eti kwamba pesa ipo. Kumbe no. Basi kawa akililia kitu namchapa. Akawa anajua sasa hapa nikiomba kitu mama hana. Akiniambia sina, ngoja ninyamaze. Kwa hiyo mtoto alizoea. Akiomba mama sina, anatulia. Na nashukuru biashara ikawa inaenda vizuri mpaka kwenye bai mwezi wa kwa mwezi kwanza nilikuwa napata faida kama 400,000. Mimi sikuwa naona ndogo kabisa. Na mimi tu na mwanangu nikaona of course sisi wawili si inatutosha. Hapo ishapita miezi miwili na mimi sasa na Nolan hatujawahi kutafutana kabisa, na mimi sasa nishamkatia tamaa kabisa. Sasa mpaka mtu kaoa ndugu yangu hapo, mimi nina nini tena? Sina changu. Basi bwana, maisha yaliendelea. Nikaanza na kununua vitu vyangu vya ndani. Yani ile kujipanga. Sasa cha kwanza kabisa kabla ya kitanda ninunua TV kwa ajili ya mwanangu. Maana alikuwa anapata shida sana jamani. Na nilipoona sasa kameshaanza kuchangamka, nikampeleka nursery. Mwanzo alikuwa ananiuliza sana kuhusu baba yake. Oh mama, tuarudi lini kwetu? Oh kukubaya. Mie kimya. Kama simsikii. Mwisho akaacha kabisa kuuliza. Naona alielewa, haya maswali mama hayataki. Na vile mtoto sasa ni yani kwanza mtoto akawa kama tu watoto wengine, yani anacheza zake nini, akichoka anakuja dukani, anakula ugali, ana hata shida. Na shule anaenda vizuri tu. Na nashukuru sana binti yangu alikuwa yuko poa. Na mimi sasa pale kwenye biashara nikazoeleka fresh tu na watu, nikawa napiga zangu kazi kweli kweli. Basi au sasa msikilizaji, ndo yakawa ni maisha yangu. Nilikuwa sitaki kuwa na mahusiano ya mapenzi kabisa. Yani nilikuwa naogopa, oya, nilikuwa naogopa. Yani unajua sina hamu tena, sina hamu nayo kabisa ya mapenzi yenyewe. Nikawa busy na maisha yangu, nikapambana sana mpaka ikapita miezi 6. Hapo sasa kama binadamu unajua kuna hisia unapata kwa sababu unakula ndugu yangu, lazima hisia zinakuja. Yaani miezi 6 sina mtu, nipo zangu tu mwenyewe. Ile nikaona hebu ngoja niwe hata na mahusiano mie. Why? Kuna kijana fulani bwana alikuwa anakaa karibu na ninapoishi. Yaani ukaka ni kijana tu, lakini yeye alikuwa anaitwa Jazil. Sasa huyu Jazil katika wanaume waliokuwa wananisumbua kuwa wananihitaji kimapenzi, basi Jazil alizidi. Yaani alikuwa ananiambia kwamba oh, Maji nakupenda, nakupenda. Yaani ni muda wote tu Maji nakupenda, nakupenda. Mpaka sasa kwa Agi alifika akamuomba Agi aje kuniambia kuwa yeye ananipenda sana na hana nia ambaye anataka kunioa. Ila sasa Jazil, mimi hata sikuwa. Kwanza hata sikuwa naelewa hata anafanya kazi gani. Maana sikuwa na story naye kabisa. Mimi nilikuwa naona tu kwamba anarudi usiku kwenye mishemishe zake, na akirudi ni lazima tu atapita dukani kwangu, akimkuta G atamnunulia hata soda. So ndio ilikuwaga hivyo. Basi hiyo siku mwenzenu, sijui hata niwaelezee vipi msikilizaji. Oa, niliamka nina upwiru kinoma. Oa, unajua ule upwiru? Nilikuwa na upwiru. Oa, upwiru sijawahi kuona. Oya, sielewi, moja haikai mbili haisogei. Nikajikaza nikamwandaa mwanangu kwa ajili ya shule. Sasa mwanangu akawa fresh tu. Na mimi sasa nikajiandaa zangu. Kisha sasa nikampeleka kwanza yeye shule. Yaani mpaka anafika shule ni analia, nishamtwanga njiani. Nishampiga sana njiani. Yeye anacheza cheza alafu mwenyewe hapa mimi na mahasira yangu. Nishamtwanga. Basi nikamwacha shule. Bibi mimi huyo nikarudi zangu kazini. Nikafungua duka langu. Kaanza kazi. Nikawa busy sana. Ila sipo sawa, oya upwiru umenikamata. Nilikuwa natamani hata nikamate bwana. Nimwambie oya, hebu nipindue kwanza. Nye, sielewi siku. Alafu kwanza hata sielewi nini kilinikuta. Upwiru umenijaa kinoma noma. Mpaka mida ya mchana hivi nashangaa Ji hajarudi we. Nikaogopa maana huwa anarudigi saa saba tu hivi anarudi. Na akisharudi kutoka shule, anakuja tunakaa dukani mpaka tunafunga. Ya, anarukaruka sana, yani hapa hapa tu anarukaruka. Masaa anaenda. So nikashangaa mpaka saa 9, we nikaogopa mbona mtoto wangu bado hajarudi. Nikahisi au naona nikaja kumchukua mtoto wangu nini? Nikampigia simu mwalimu wake, akaniambia kwamba mbona Ji kaondoka zamani sana. Nikasema kivipi? Mwalimu akasema au labda anacheza njiani. Wa, nikaogopa. Yaani ile nakata simu nimpigie Agi na Agi naye ananipigia. Haraka nikapokea nikasema, "Oi Agi, Ji simuoni." Agi akacheka akaniambia, "Ji gani? Ji yupo kwangu kaniletea kesi. Eti umempiga asubuhi la Ji jioni." Kaacha kuja dukani, kaenda kwa Agi kupeleka kesi kwamba nimempiga. Nikasema jamani, kwanza nashukuru yani hata kwamba kama amekuja huko.
Akaniambia yeye kaja muda, yani ndo nimekumbuka hapa kukupigia simu na hapa sasa anakula ubwabwa. Hana hata mpango na wewe. Nikasema lo, afadhali. Maana nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Akaniambia kwamba wewe ulizani chizi wa Dodoma kaja kumbeba nini? Nikacheka tu. Akasema ndio hivyo shoga yangu. Wewe unamuona unaona ana akili vizuri kweli? Yule baba akili hana. Agi akaniambia hamna bwana, wala kaja tele tu mrembo wako hapa. Nikasema sawa. Basi Agi akaniambia kwamba poa. Basi mimi nikapata amani, nikawa sasa busy na mambo yangu. Mpaka nafika by saa 2 nikafunga duka. Na kabla sijatoka nikampigia Agi. Akaniambia kwamba nenda bwana, Jika shalala, tusimsumbue mtoto, alafu kesho si ni Jumamosi, hakuna shule, nitamleta tu hapo dukani kwako. Nikasema poa. Basi ile nageuka niondoke, si nikampamia Jazil. Alisimama, alikuwa sasa anasikiliza wakati naongea na Agi. Nikasema wewe vipi bwana, mbona unakaa nyuma yangu? Jazil akasema sasa mimi kosa langu ni nini? Si nimesimama tu eh? Wewe ndio umeniparamia hapa. Badala ya kuniomba msamaha unaanza kunisema tena. Akasema okay sorry. Kaniambia poa, vipi unaenda kwako nikusindikize? Nikasema ya, ila sitaki kusindikizwa. Jazil akasema kwani sina kusindikiza tu? Wewe mbona roho mbaya sana bwana. Basi nikacheka tu nikasema sawa. Akanambia poa. Basi akanambia basi sikia, unajua ndo unatoka job. Kwako si ni kule chini hivi? Nikasema ndio. Akanambia okay basi ngoja nipeleke home nikabadili viatu kisha nakupeleka. Nikasema hako mimi siendi, naenda kwangu. Sasa jamaa akanishika mkono akaniambia bwana si ni chapo tu bwana, hata ndani uingii. Kwani kwangu si ni pale tu bwana. Na kweli msikilizaji, jamaa anapoishi, huyu kaka anapoishi na hapa dukani kwangu sio mbali kabisa. Alafu sijawaambia jamani. Huyu kaka bwana ni mrefu, alafu mweupe, ni mzuri mzuri mzuri. Kwanza nilisikia ni mkaka kutokea Tanga. Msicheke sasa jamani. Ni mkaka kutokea wapi? Tanga. Kwanza kuongea kwake ni kama hataki. Anajua kutongoza kinoma noma. Huwa namkaziaga basi tu. Agi ananiambiaga kwamba we mkubalie bwana, utakufa na hamu zako we mjinga. Ila Agi. Basi akanibembeleza sana, nikakubali. Nikamsindikiza mpaka kwake. Tumefika kwake, yeye chumba chake ni cha nje. Akaniambia kwamba karibu nyie. Hata sikujali, nikaingia ndani. Kikweli huyu kaka kama maisha ndo alikuwa anayaanza kabisa. Yaani ndani kwake nilikuta ana godoro tu lipo chini, ila ni msafi tu mashallah. Japo hana vitu, ila kila kitu chake kimepangwa vizuri mno. Basi mie moja kwa moja nikajiweka kitandani, hata sijakaribishwa hapo. Huyu kaka kavua viatu vyake, akavuta vya kawaida, akaniambia kwamba sasa twende. Mimi kwa nilitaka kutoka. Sielewi hata kimenikuta nini. Nikasema kwamba ngoja kwanza. Huyu kaka akasimama, akaniuliza kwamba una shida gani? Kuna shida yoyote? Nikasema ndio. Basi akanisogelea mpaka nilipokaa pale kitandani. Akasema kwamba shida nini? Nyie? Mwenyewe ndo nikamvuta kisha nikamkisi mdomoni. Na huyu kaka yani hakuremba, I say. Nitakuja kuwasimulia. Basi bwana. Hivi msikilizaji, nilisemaga Nolan ndio noma sana kitandani eh? Nilisema eh? Hapana, hebu jaribuni na Tanga. Mkitoka Tanga hebu jaribuni hata pia kwa Wasukuma huko jamani, kanda ya ziwa huko eh? Nilisemaga Nolan ni balaa wewe. Yaani shoga yenu nilipinduliwa huyu Mtanga. We, mpaka akili ilinihama. Kaka ni anajua huyo maaba mpaka anajua tena. Basi tumemaliza, akaniuliza kwamba Maji tunaendelea. Hapo hamu kidogo zishatoka. Ndo nastuka, nikamsukuma bwana kwa pembeni. Kisha haraka sasa nikavuta shuka nikajifunika. Sasa baada ya kujifunika shuka, Jazili akatabasamu. Kisha akasema ya kwamba sasa unaficha nini eh? Maji, mimi nimeshaona kila kitu na wewe umeniona, hebu njoo bwana. Jamaa akanivuta kisha akanilaza ubavu bwana. Alafu sasa akaja kwa nyuma. Oya, eti mimi nikawa sasa najifanya kugoma. We, nikastuka tu kitu kimeingia tu mpya. I say, kazi ikaanza tena. Mwanzo nilikuwa najifanya kwamba sitaki, ila mimi mwenyewe bwana nilegeza. Basi bwana. Alinitafuna basi tu. Ila jamaa alikuwa anajitahidi sana kwenye performance. Utafikiri ananijua vizuri mno.
Jazili aliendelea hivyo, baadaye nikaja kushtuka kuja kucheki muda ilikuwa ni saa 5 usiku. Hapo njaa inaniuma mno. Jazili akaniambia kwamba Maji, twende basi ukaoge, alafu choo chenyewe kipo ni nje. Twende basi tukaoge. Tukaoge wote. Nikasema hapana, wewe nenda kaanze. Akaniambia sawa, naenda kuoga then naenda kukufuatia chakula. Sawa mke wangu. Huyu kaka yupo faster. Maana yeye nimeshakuwa mke wake tena. Nikasema sawa. Basi kweli akaenda kuoga kaka wa watu. Alipotoka sasa akaniambia kwamba naenda road mara moja kukuchukulia chipsi. Nikasema ni sawa. Basi akanambia kwamba maji nishakuwekea bafuni kaoge basi, na sabuni ipo kwa juu. Nikasema sawa. Ila msikilizaji, hapo naona aibu kumkataa kote kule, afu kaja kule siku ya kwanza yaani siku ya kwanza kanipindua acheni tu. Upwiru, upwiru hapana. Basi alipotoka mimi nikaenda kuoga. Sasa nilipotoka nikarudi ndani nikajifunga tu na shuka. Na baada ya dakika 10 Jazili akaja na chipsi akanambia karibu, nikasema asante. Basi akaniwekea kwenye sahani kisha akanipatia. Nikapokea, nikawa nakula kwa aibu. Eti akanisogelea akaniuliza kwamba vipi nikulishe? Nikasema no, hapana usinilishe, nakula tu mwenyewe. Akaniambia sawa basi. Basi jamaa akanisogelea, akanishika mkono. Akaniambia kwamba okay, kula. Nataka niwe nimekushika tu mkono. Nikasema sawa. Basi nikala mpaka nikamaliza pale, nikachukua maji pale, akaninywesha yeye. Akaniuliza kwani G yuko wapi? Nikasema yupo kwa Agi leo. Akaniambia basi si ulale tu hapa, ama hutaki kwa sababu sina kitanda? Nikasema no, hapana. Akaniambia basi please lala basi. Nikasema lakini nguo zangu sasa za kubadili ziko kule. Jazila akaniambia subiri mimi nakupeleka kule kuchukua nguo. Nikasema sawa. Basi bwana akanivuta mpaka kwenye godoro. Mimi nikalala mbele, yeye akaja nyuma yangu. Nikatulia pale nasikilizia tu pumzi. Nyie Jazili bwana akaniambia kwamba Mama G, Mama G nakupenda sana. Please naomba basi tuwe pamoja. Mimi naelewa kunipa penzi sio sababu ya mimi na wewe kuwa pamoja. Lakini naomba tuwe wote. Mimi nakupenda sana. Nakuomba. Nilibakia kimya maana simjui kabisa Jazil. Sasa ikabidi nikae kwanza, nikamwambia lakini mimi sikujui. Akaniambia hata mwenyewe sikujui. Najua tu wewe unaitwa Mama G, unafanya kazi kwenye wakala pale. Shoga yako ni Agi, ila hata jina lako halisi silijui. Lakini mimi nakupenda sana Mama G. Please naomba tuwe pamoja. Utanijua tu japo mimi naanza kupambana na maisha na sina muda tangu nije Dar, ila jicho langu limekuona wewe. Nikasema ya kwamba ila kwanza nilitaka kumwambia kitu lakini nikaona ngoja tu niwe mwazi kwake. Nikasema kwamba lakini ujue na mtoto. Akaniambia sio shida, mimi najua sana kama una mtoto, ila mimi nakuhitaji, please naomba usinifanyie hivyo. Msikilizaji, nikajikuta tu na mie nimemkumbatia Jazil, nikamwambia kwamba nakupenda sana. Nyie niliona hebu ngoja nisahau kwanza ya Nolan jamani. Nijaribu hata na huku. Maana Jazil naona ndo kwanza anaanza. Nikaona bora nianze naye kupambana nini? Kupambana maisha. Maana mwanaume ukimkuta na pesa tayari, manyanyaso utakayokutana nayo ni mengi sana. Umkute mwanaume na pesa, we. Basi kwa hii siku bwana nilala pale kwa Jazil. Na asubuhi Jazil bwana alinisindikiza mpaka kwangu. Basi na mie sasa nikamkaribisha kwangu, akaingia mpaka ndani, akakaa kitandani, maana hata mimi mwenyewe sikuwa na sofa bado. Jazil akaniambia kwamba aisee, bora yako wewe, maisha umeyapambania kidogo. Nikasema amna bwana, mbona kawaida tu. Basi nikamwomba Jazil asubiri kwanza nipike hata chai. Jamaa akakubali, baba watu. Mimi nikapika chai vizuri tu, na ndani kulikuwa kuna mkate, kwa hiyo tukatenga na tukanywa kabisa. Baada ya hapo sasa Jazili akanambia kwamba anatamani kuongea na mie kidogo, ikabidi sasa mimi nitulie na nimsikilize. Jazili akanambia kwamba Maji, hivi wewe unaitwa nani kwanza? Nikasema naitwa Naserian na ni Masai. Akanambia kwa hiyo wazazi wako wako wapi? Nikasema wazazi wangu wapo Arusha. Akanambia da, sawa sasa sikia, na mimi naitwa Jazil, natokea Tanga na wazazi wangu wapo Tanga, ila hapa Dar nimekuja kama miezi 7 hivi. Nimekuja tu kutafuta maisha mama. Na huku Dar nimefikia kwa shangazi. Shangazi yangu yeye anakaa huko Kigamboni, sehemu moja hivi inaitwa Kisota. Sijui unapafahamu? Ya, napafahamu. Ehe, sasa shangazi yangu ndo yupo huko. Na mimi sasa ndo nilifikia hapo. Ila sasa nikaa kama mwezi tu nikaona sasa ngoja nianze kujitegemea. Lakini Maji, mimi sina hela. Yaani ndo naanza maisha.
Na nafanya kazi ya kiwanda cha simenti, kwa siku naingiza 15,000 tu, but mimi nimekupenda sana sana. Basi jamaa alivyosema hivyo nikatabasamu. Maana baba ni anajua kujieleza oya, kiasi kwamba unakosa swali la kumuuliza tena. Sasa nikaambia kwamba wala usijali kipenzi, mi wala sina shida na pesa. Mimi kwa sasa nachohitaji ni mapenzi ya dhati tu na mume tu na mtu atakayempenda mtoto wangu basi. Jazili akaniambia kwamba usijali, mimi nipo hapa. Basi bwana tukaongea sana, japo Jazili sio mwongeaji sana. Yaani tulikutana, ila sasa panapopaswa kuongea tunaongea. Na mwisho sasa tukajikuta tumezindua chumba. Na kazini hata sikuenda hii siku. Ni akaniambia kwamba haendi. Basi siku nzima tukashinda ndani. Ni tunapelekeana tu oya. Sasa Agi akanipigia simu, ilikuwa ni time ya jioni sana. Eti anamleta G. Nikamwambia bwana usimlete bwana, mkanae bwana we naye ai. Agi wala hakuoji. Akaniambia poa. Basi mwanaume akanipatia 10,000 tupike. Na kweli shoga yenu mimi nikaenda sokoni nikanunua mboga tu, maana mchele nilikuwa nao ndani. Nikaja kumpikia mpenzi. Basi baada ya kupika tukala kwa pamoja. Oya, hapo ni full story. Yaani siku moja tu, ila nikamzoea tu Jazil. Na nikaona ni mkaka fulani hivi mzuri tu na hata nifaa kwa kuendesha naye maisha. Basi bwana, huyu bwana akalala kwangu na kesho ndo kila mtu akaingia kazini. Hapo sasa ndo nikaanzisha penzi kati yangu na huyu Jazil. Kikweli huyu kaka hata Agi alikuwa anamkubali sana. Aliniambia hapa mwanaume yupo. Kwanza ni mpambanaji. Yaani hapo hata mpata kidogo, ila siku labda unakuta ananipatia 20,000 jamani, eti kanunue lotion nyie. Yaani kama huba this time lilikolea bwana. Yaani kaka hana mambo mengi kabisa. Maisha yake ni yale maisha ya kawaida sana, lakini na enjoy. Alafu sasa alichokuwa ananifurahisha kaka ni kwamba ni anampenda sana mwanangu. Yaani G akawa sasa hana shida. Pesa ya shule, sijui pesa ya ada, sijui pesa ya nguo, sijui pesa ya kusuka, sijui mambo ya zawadi, zote anatoa Jazil. Hivi naachaje kumpenda mwanaume kama huyu? Yaani nikawa naona kabisa kama mwanaume hapa nimepata. Alafu sasa mwanaume ni muelewa. Yaani Jazil ukimuelekeza kitu wala hana maswali, atakwambia sawa nimeelewa. Tukija kitandani yo ndo siwaambii. Yaani jamaa anajua, anajua na anajua tena. Mpaka unasema hiki nini, alafu wala hata hana shida. Alikuwa kwanza anamwaga zake maji nje. Nikaa mimi namshangaa. Akaniambia kwamba mimi nataka kuzaa na wewe ndani ya ndoa, sitaki mtoto wa nje ya ndoa. Ndio maana namwaga maji nje. Yaani jamani kanyoka kinoma noma. Kweli katika maisha msikilizaji, ukiwa na amani, hivi unajua hata pesa kwanza uziwazi. Ukiwa na amani, pesa hata uziwazi. Na mimi sikuwa na shida mie. Kikubwa sina ila kidogo napata. Mtoto hana shida. Akana muita kabisa Jazil baba. Nyie, huyu kaka wala hakutaka mambo mengi. Kanionyesha kuwa yeye yupo serious. Akanipeleka mpaka kwa shangazi yake, huko wapi, huko wapi, alisema wapi huko? Kisota, Kisota huko. Akaenda kunitambulisha tena. Shangazi yake alikuwa ni peace kweli kweli. Unajua ile shangazi peace, anti peace kweli kweli. Akanikaribisha vizuri mno na nilienjoy. Akaniambia kwamba baada ya mwezi ananipeleka kwao Tanga kunitambulisha. Kisha sasa itabidi ni mpeleke kwetu na yeye anataka kwamba kunioa. Nikasema sawa. Maana mwanaume alikuwa serious mno, hapo mwenyewe nikikumbuka nyumbani nimetoroka tu. Na hapo huyu baba hana makando kando kabisa. Yaani ukishika simu yake ni message za washikaji zake tu, issue za kazi, na alishaniambia katika kitu hawezi ni kucheat. Yeye huwa anatulia na mwanamke huyu, mwanamke mmoja tu. Nikaona hebu ngoja hapa nijinenepe. Ngoja ninenepe. Basi mahusiano yetu bwana yakaendelea tu vizuri, tena akazidi kuwa imara mpaka ikakata miezi 6. Hapo sasa sikuwa namficha chochote Jazil, na wala yeye hakuwa ananificha mimi chochote. Changamoto yote atanielezea, wala hakuwa na shida. Jamani, huba lilinizidia mpaka inafika stage mimi ndo nikawa sasa namuomba Jazil basi arudishe chumba aje kuishi kwangu, ila akakataa, akaniambia kwamba sio sawa mpaka nikuoe. Nikasema tawile. Akasema sawa. Ila sasa ikawa tupo sasa huru, yani yeye kwangu anakuja sana na mimi kwake naenda sana tu, na maisha akawa yanaenda fresh, wala hakukuwa na changamoto yoyote. Nakumbuka siku hiyo bwana, nipo zangu busy na kazi. Agi alinipigia simu akaniambia kwamba shoga yangu, mimi na majanga. Nikamuuliza vipi tena? Akaniambia nimepigiwa simu, mamangu mzazi anaumwa sana, yani sana tu, yani hapa ninavyokuambia hapa nimepigiwa simu kalazwa hospitali ya Temeke. Nikamwambia sawa, hakuna shida, basi hebu nipitie hapa dukani, mimi nafunga nikusindikize. Agi akaniambia sawa.
Basi alivyokata tu ikabidi mie sasa haraka nimpigie Jazil, maana aliniambia kwamba yupo kwake kapumzika tu na hata hajaingia kazini. Nikamwambia njoo dukani mara moja, akaniambia sawa. Kweli baada ya dakika kadhaa Jazil akaja. Nikamwambia naomba nikuachie ofisi Jazil. Agi kanipigia simu kwa mama yake ana hali mbaya, nataka nimsindikize hospitali. Jazil akaniambia sawa, hakuna shida, utanijulisha basi kinachoendelea. Nikasema sawa. Mimi kumwachia ofisi yangu msikilizaji Jazil wala haikuwa mara ya kwanza. Huwa mimi namwachia sana na ni mwaminifu mno, wala hazingui. Basi akaniambia kwamba G yuko wapi? Nikasema kwamba G yuko shule. Akaniambia okay sawa, akija hapa atanikuta mie. Nikasema sawa. Basi kweli baada ya dakika 10 Agi akaja pale, nikachanganyikiwa mno maskini. Jazili ndo alitukodia boda tukapanda mpaka Temeke Hospital. Yaani Agi hakuwa sawa. Alikuwa maskini analia mno. Alikuwa analia sana. Mie sasa ndo nikaa sasa nambembeleza. Yaani tulikuta mama yake ni ana hali mbaya sana. Yaani kwanza kalazwa ICU. Tukakuta sasa na ndugu wengine wa Agi, tukaunganikana nao pale. Tulikaa pale mpaka usiku. Kwa hali ya mama Agi ikawa sasa ni ngumu sie kuondoka. Ikabidi sasa mie nitoke nje, niwasiliane na Jazil. Nikamwambia sasa huku hali ni mbaya, so siwezi kurudi. Umeona? Akaniambia basi poa, mimi nipo na G hapa, nitaondoka naye. Nikasema sawa. Basi akanipatia simu niongee na G, akaniambia kwamba mama, mimi nakula chips yai. Basi mimi nikacheka tu. Maana Jazili ndo anamuondekezaga sana chips yai. Mimi hapana kwa kweli, hela zangu hela zangu zina mahesabu mno. Nikamwambia sawa. Basi utalala na baba leo, usimsumbue baba, umesikia eh? Mimi narudi kesho. G akaniambia sawa mama. Kisha mie nikagana na Jazil. Sasa nikawa busy na Agi. Tulilala pale hospitalini mpaka asubuhi. Cha kwanza nikampigia Jazil na nikamuuliza kuhusu G, akaniambia kwamba ongea naye. Kweli akaniambia kwamba mama naenda shule, baba kashaniandaa, unanichelewesha bwana. Yaani hata sijamaliza kuongea naye akampa simu Jazil. Kwamba mimi mama yake namchelewesha akiwa anaongea na simu. Akampatia simu Jazil. Jazil akaniambia kwamba oya, usitusumbue, ngoja msomi aende shule. Nikajikuta nimecheka, nikamwambia Jazil ya kwamba haya, asante kwa kumjali mwanangu, nakupenda sana. Jazil akaniambia usijali bwana, ni mwanangu pia, kuwa na amani. Nikasema sawa. Basi bwana, mimi nikamaliza kuongea na Jazil, nikarudi juu sasa, ila bado hali ya mama Agi haikuwa sawa. Na mimi sasa muda wote nilikuwa nampa moyo shoga yangu kuwa kila kitu kitakaa sawa. Basi tulishinda hospitali mpaka mchana, tukaja kupata habari mbaya kuwa mama yake Agi kapoteza maisha. Nyie, unajua ilikuwa ni huzuni kubwa. Agi alilia mpaka alinifanya nimkumbuke mama yangu walai. Yaani kila tukimbembeleza bembelezeki maskini. Ilikuwa ni huzuni sana. Ila haikuwa na jinsi, ikabidi sasa tutoke pale hospitalini na tuelekee kwa mjomba wao Manzese. Hapo ndo msiba ulikuwepo. Lakini ilikuwa ni kufikia msiba tu. Walikuwa wanasafirisha kuelekea Njombe. Maana Agi ndo mtu wa huko. Basi mie nikampigia simu Jazil, nikamjulisha taarifa za msiba. I said, Jazil alisikitika sana, yani sana tu. Nikasema itabidi mimi nisafiri, siwezi kumwacha Agi aende mwenyewe msibani. Akaniambia ni kweli lazima ufanye hivyo, maana wewe Agi ni zaidi ya ndugu kwako. Nikasema sawa. Msikilizaji, nakumbuka hapa Manzese tulikaa kama siku mbili hivi, alafu siku ya tatu mimi ndo nirudi Kigamboni. Maana nilitaka kumchukua na G nisafiri naye. Niliona nisimbane sana Jazil. Kweli nirudi nikamchukua G, nikachukua pia na nguo maana aliishiwa na anatakiwa asafiri. Basi nikachukua na nguo zangu pale na nikamwomba Jazil kuwa abaki hapo ofisini, mimi niende kwenye msiba. Akaniambia hakuna shida na ataomba ofisini ruhusa. Basi mie nikamchukua G nikarudi naye msibani Manzese, na kesho yake sasa tukaanza safari ya kusafirisha mwili kwenda Iringa. Ilikuwa ni huzuni sana kwa ndugu jamaa na marafiki, ila ndo hivyo msikilizaji. Ahadi ikishafika ndo imefika, na kifo ni haki ya kila mwanadamu. Basi nashukuru tulifika salama Iringa na tukamstiri mama yetu. Agi akaniambia kwamba nikae naye wiki ndo turudi. Na mimi sikuona shida. Nikabaki na shoga yangu wiki moja hivi. Hiyo wiki yote hiyo nilikuwa nawasiliana na Jazil. Ananiambia kwamba biashara inaenda vizuri tu, so niwe na amani. Mimi nikaa mpaka sana napata raha. Basi siku ya safari kafika Na mimi sasa kwanza tulifunga safari moja kwa moja mpaka Kigamboni kwetu, maana Agi aliniambia kwamba hapiti kwa ndugu tena. Basi tukafika mpaka Kigamboni, ilikuwa ni kama mida ya saa 11 hivi jioni. Ikabidi saa kwanza nimpitishe Agi kwake, na Ji akataka kubaki na Agi, nikamwacha Ji. Mimi sasa ndo nikafunga safari ya kurudi. Nikampigia simu Jazil, akaniambia kwamba vipi, nikasema upo dukani hapo nije? Akaniambia kwamba no, nimetoka, wewe nenda tu home, mimi nakuja. Nikasema home wapi, kwangu au kwako? Akaniambia nenda kwako nakuja. Nikasema sawa. Basi mimi taratibu nikaenda mpaka kwangu. Nimefika naona kumefungwa na kufuri. Ndo nikakumbuka hata funguo zangu nilimpatia Jazil. Kwa hiyo nikatoa simu nimpigie. Akaja mama mwenye nyumba akaniambia kwamba mama G, funguo yako hii hapa, yule kijana alinipatia mie. Nikasema sawa mama, hakuna shida. Nikachukua funguo, nikafungua mlango wangu, ile naingia ndani nilistuka. Naona sipaelewi, mnajua. Kupo shagalabagala yani. Ni kama mtu alikuwa anatafuta kitu. Si ndo nikastuka, nikakumbuka nina pesa kama almost 600,000 hivi niliweka chini ya godoro. Chapu nikaenda kufunua godoro langu, sioni pesa, nikavurugwa. Chapu nikampigia Jazili. Naona hapatikani. Oh, nilichanganyikiwa mnajua. Muda huo nikatoka mbio mpaka dukani. Nafika nakuta duka limefungwa. Ikabidi nimuulize dada wa jirani yangu. Oh, Mungu wangu nilichoka. Unajua nilichoka. Akaniambia kwamba mbona hapa pajafunguliwa tangu uondoke. We, nikashangaa nikasema, ina maana haumuonagi yule mwanaume wangu akifungua? Akasema hapana, sijawahi kumuona hata siku na moja. Nikasema hiyo sawa. Mimi haraka sasa nikaenda mpaka kwa Jazil. Nyie, nimefika nikaanza kugonga, maana nilikuta mlango umefungwa. Nikagonga gonga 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 kimya, gonga kimya. Baadaye ndo akatoka mdada fulani hivi wa pembeni. Akaniambia kwamba Mama G, kwani Jazil hajakwambia kwamba kama kahama? Nikasema nini? Yo. Nyie nusu nizimie mnajua. Yaani mwanaume kahama na kila kitu changu cha biashara. Mungu wangu. Nikamwambia yule dada kwamba hivi una uhakika huyu kahama? Akanambia ndio, ana wiki sasa hapa kahama, nafunguka kashakabidhi kwa mwenye nyumba. Tena leo tu wamekuja wapangaji wapya kuangalia chumba. I say, msikilizaji, nijikuta nimekaa mpaka chini. Yaani kuchukua kwanza, jamaa akachukua akiba yangu kule nyumbani 600,000, kachukua laini zangu za wakala, na kwa huo muda nilikuwa na mtaji wa kama 3,500,000. Ase zote nikabeba. Nililia mimi mwenzenu. Yaani nililia pale pale. Yule dada sasa kaniambia kwamba vipi maji? Nikasema Jazili kanitapeli pesa zangu. Basi yule dada kaniambia kwamba lakini si ni mpenzi wako? Nikasema ndio, ila kaniibia. Akaniambia du, hebu mpigie. Nikamwambia nimeshajaribu kumpigia lakini wapi, hata hapokei. Msikilizaji, mimi sikuwa na jinsi. Nikajikokota nikarudi kwangu, maana niliona jau kwenda kwa Agi. Yeye mwenyewe alikuwa na mastress ya msiba wa mama yake. Nyie. Usiku mzima nilikuwa nalia. Niliwaza sana, kwa nini mie? Kwa nini? Yaani tangu nimefika Dar nase sipati furaha ya kudumu. Leo napata janga hili, kesho napata lile. Oya, niliumia mpaka nikaumia tena. Nililia usiku mzima huku nikimpigia sana Jazil. Kwani hata alipatikana? Wapi? Mpaka asubuhi kuna kucha, mie yani uso mzima umenivimba. Ndo nampigia Agi, namsimulia. Agi akaniambia kwamba da, hebu subiri nakuja hapo. Nikasema sawa. Kweli akaja. Tena akaja mwenyewe bila hata G. Na mimi sasa nilivyovurugwa hata sikumuulizia kuhusu G kwamba kamwacha na nani. Alipofika ndo nizidi kulia. Basi Agi akanibembeleza, akanambia tulia, nikasema sawa. Agi akaniambia kwamba hata mwenyewe nimejaribu kumpigia sana lakini hapatikani, naona tu kaamua kuvunja laini. Nikasema ndo hivyo Agi. Agi akaniambia kwamba hebu twende dukani. Nikasema aje acha funguza dukani. Agi akasema twende tukavunje, huenda kaacha simu ndani. Nikasema sawa. Kweli tukafika mpaka pale, tukamtafuta mkaka akavunja makufuri. Hakuacha. Oya. Tena alivyo mshenzi kabeba mpaka mabango ya kodi. Yaani yale kwamba unajua ukifika pale unaulizia kwamba na unatoa pesa, unaulizia mtandao gani, unasema okay, unaulizia namba ya wakala iko wapi, unaambiwa ile pale. Umeona sasa zile namba ambazo unakuta zinabandikwa zile ndio zikatolewa. Yaani katoa mpaka zile kodi. Umeona? Yaani kama nikahamisha ofisi vile, nikaanza kulia. Basi Agi akaniambia kwamba inatosha, usilie tena. Umesikia? Usilie tena. Twende nyumbani. Basi tukafunga duka na tukarudi nyumbani kwangu. Tumefika, mimi hata sikuwa sawa. Agi akaniambia kwamba Ndugu yangu hapa hata sielewi tunafanyaje sasa kipenzi. Maana timu mwenyewe hapa kwa sasa biashara zangu zimeyumba sana. Na nilikuwa nakueleza mno, yani Nase sielewi hata nafanyaje Nase. Nikasema ya kwamba Agi, sijui hata nitawezaje kuendesha maisha bila biashara Agi. Hivi yani nitaendesha vipi maisha? Maisha ya jini nitaendeshaje? Agi naumia. Yani bora hata basi angechukua hata pesa kidogo na mimi basi hata angeniachia Agi. Naumia. Mbona mimi sina bahati? Eh? Kwa nini sina bahati na wanadamu? Mara leo linanikuta hili, kesho linanikuta lile. Why me Agi? Basi Agi akaniambia kwamba usilie. Unajua kwa nini kila siku majanga sisi hatuishi? Nikamwambia sijui. Agi akasema ni kwa sababu tumekaa mbali sana na Mungu Nase. Hivi Nase, ngoja nikuulize kwanza shoga yangu kitu kimoja. Mara mwisho kwenda kanisani lini? Msikilizaji, hapo kweli mimi sikuwa nakumbuka kabisa. Nilibaki kimya. Basi Agi akaniambia kwamba basi kwa sasa mimi naona tunamhitaji Mungu kwa kila kitu. Kabisa ni Nase. Tunamhitaji Mungu kwa kila kitu. Na kesho, hebu naomba kesho tuende kanisani Nase. Kuna kanisa hapo nimesikia lipo pale Geza Gamboni huko. Huko kuna mama ni mchungaji mzuri sana Nase. Hebu naomba basi kesho Jumapili hata basi tukasali huko Nase. Agi alivyosema hivyo nikasema sawa, hakuna shida. Nikaona hebu ngoja nianze kumtegemea Mungu sasa, maana nishajiona hapa peke yangu mimi sitoshi kabisa na siwezi kabisa, yani unajua eh. Basi shogangu akaniambia kwamba nitulie kwanza, yeye chakula ataniletea na ji ataka naye kwanza yeye, maana mimi sipo sawa. Nikasema sawa. Basi shoga yenu nikatulia, na kweli mida ya mchana Agi aliniletea chakula mpaka cha usiku, ila sikuwa sawa. Nawaza ni vipi mimi Nase nitaendesha maisha yangu, mbona na nuksi mimi? Basi bwana, kesho yake asubuhi sana tena Agi ndo alinipigia simu ili kwamba niwahi kujiandaa. Na kweli mimi nikaamka. Hii siku bwana nilijiandaa vizuri sana, nikavaa gauni langu tu refu, yani hata Biblia sina. Nilijua kumwacha Mungu kudadadeki, hata Bible sina. Yani kila jambo nilikuwa nasimama mimi kama mimi tu bila Mungu. Basi shoga yangu akanipitia, bora hata ya Agi ye Biblia alikuwa nayo. Nikamuuliza mtoto kamwacha na nani? Agi akaniambia kwamba kamwacha na Mapi. Msikilizaji, wa Mama P ni mpangaji mwenzake na Agi. Lakini pia huwa tunaelewana sana na huyo Mama P. Wala hata kwanza huyo Mama P ana shida. So alivyoniambia kamwacha mwanangu kwa huyo mama, sikuona shida. Basi mpaka saa 2 sio tukawa sasa tushafika kanisani kwa huyo mama. Kwanza alikuwa na waumini wengi. Oya. Yani watu ni wengi. Sio hiyo kufika ilikuwa ni saa 2 hivi, kwanza tulikuwa tumechelewa mno. Tulikaa viti vya nyuma kabisa. Basi ibada ilianza. Nilikuwa namuona kwa mbali sana huyo mama mchungaji, ila alikuwa anaongea maneno mazuri yaliyopoza moyo wangu. Nilitulia sana, nikawa namsikiliza yule mama mchungaji. Asi yule mama akasema kwamba haya, sasa ni muda wa kusimama na kuomba. Kweli tukasimama. Yule mama akasema ya kwamba nyosha mkono wa kulia juu. Nikasema sawa. Basi nikanyanyua mkono juu. Huyu mama akasema kwamba sasa naachia nguvu za Bwana zikakate vifungo vyote vilivyomfunga yoyote aliye hapa. Msikilizaji, huyo mama alianza kuomba kwa sauti kubwa. Kwanza mimi nijikuta napata kizunguzungu kikali sana. Kisha nikaanguka, nikaanza kuona kama nawashwa mno. Nikaanza sasa kutaka kuvua nguo. Basi haraka Agi akanidaka na kuanza kunizuia. Ila sasa nilikuwa mimi napiga kelele sana, namwambia kwamba niache, nawashwa, niache. Kuna watu sasa wengine pembeni wakanisogelea, kisha sasa wakanishika pia. Basi nikasikia yule mchungaji anasema ya kwamba mbebeni huyo mtu na mleteni mbele. Basi wakanibeba. Ila mimi sasa nazidi kuwashwa mno, nikaa napiga makelele. Nilipofika mbele mama akanisogelea, kisha akanishika kichwa. I say, nikaona napata maumivu makali sana ya kichwa. Nikapiga kelele kali sana. Kisha sikujitambua tena. Yani nilizima. Nilikuja kustuka nipo kwenye kitanda ambacho nilikiona kama kipo ndani ya ofisi ya mtu hivi. Na kwa pembeni nilimuona Agi na ule mama mchungaji walikuwa wanasali. Niliona sina nguvu hata za kukaa. Huyu mama alipoona nimeamka akaanza kusema kwamba oh, asante Mungu, asante Mungu kwa hizi baraka zako, asante Mungu kwa hizi baraka zako, asante kwa neema zako, asante kwa kuvunja minyororo iliyomzunguka huyu binti, asante Yesu kwa kila kitu. Yaani huyu mama ni alisali sana. Alisali ile sala ya shukrani. Kisha sasa akaniambia kwamba binti, nikaitikia abe. Akasema hebu inuka na ukae. Basi mimi nikajitahidi kuinuka ila nikashindwa. Nikasema siwezi mama. Basi huyu mama akanisogelea akaninua kisha akanikalisha. Nyie, Niliona mwili wangu ni mwepesi sana. Yaani mwepesi kama tishu vile. Huyu mama akaniambia kwamba binti, unaitwa nani? Akasema naitwa Naserian. Akasema oh, sawa Naserian. Pole sana Naserian, ulifungwa na vifungo vingi sana. Pole sana Nase. Kwanza ulikuwa na agano la ndoa zito sana ambalo usingekuja mikononi mwa Mungu, usingekaa ukakutana na mumeo kamwe. Ungeendelea kukutana na wanaume wa kukutesa na kukuumiza na kukurudisha nyuma kwa kila siku. Ila sasa Nase upo huru. Nilibaki kimya. Huyu mama akaendelea kusema kwamba Nase, nadhani ulishatolewa barua huko nyuma ya posa na ndoa, si ndio? Iye, nilikumbuka kipindi nipo mdogo sana, nikiwa na miaka 9. Ni kweli nililetewa ng'ombe mia ngapi? 700 na mzee fulani hivi kwa ajili ya kufanyaje kunioa. Si mnakumbuka? Sasa bwana, mama mchungaji akaniambia kwamba lakini kutokana na sababu zingine ukatoroka nyumbani, si ndio? Mimi nikatikia ndio. Mama akasema ho, Nase, hauna baraka za wazazi Nase. Bila ya kurudi nyumbani hautakaa ukafanikiwa daa kabisa. Lakini ulipoondoka nyumbani, yule mzee aliyetakiwa kukuoa ndo alikufunga na alitaka usiolewe maisha yako yote mpaka unakufa. Nase, yule mzee yani ni kama alikufililiza kila kitu na alikutambikia maumivu na mateso. Nadhani Nase, katika maisha yako umekuwa ni mtu wa kulia zaidi kuliko kucheka, eh? Pole sana Nase. Nyie, machozi yalikuwa yananishuka msikilizaji. Basi huyu mchungaji akaniambia kwamba lakini pia kuna mwanaume alikupenda sana na mmezaa, si ndio? Eh? Mimi nikaitikia ndio. Basi akaniambia kwamba okay, sawa, huyo mwanaume mama yake hakutaki na hakupendi pia, na amekufunga na kufililiza ili mwanae akuone wewe kituko na asikupende tena, na ndio maana amekuacha. Lakini hata bila ya hivyo, huyo mwanaume wewe sio your destiny, yani sio destiny yako, sio wa kwako, na nadhani kashaoa. Lakini pia hata huyo aliyemwoa pia sio destiny yake. Tena huyo aliyemwoa ndo anguko lake, lakini na wewe pia sio destiny yake. Nase, wewe mume wako bado hujakutana naye, na ili aje kwa haraka, naomba zidisha maombi kwa Mungu na zingatia kila nilichokwambia. Rudi nyumbani, katafute radhi za wazazi. Umesikia msikilizaji? Huyu mama ni anajua kila linalonizonga huyu mama anajua. Yaani mambo mengine unajua Agi mpaka alibaki kushangaa maana hayajui. Afu kwanza mwenyewe hata sikuwahi kumsimulia kabisa Agi. Hapo mimi ninalia tu, ninalia. Unajua ninalia. Sasa msikilizaji, Nase baada ya kurudi nyumbani, ama yote ambayo tumeyasikia hapa, tukutane sehemu inayofuata ambayo naamini ndio itakuwa ni sehemu ya mwisho sasa. Nyumbani watampokea? Huyo mwanaume wake ni nani? Eh? Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, msikilizaji, tukutane sehemu inayofuata ambayo naamini ndio itakuwa ya mwisho. Tuendelee kupata mambo mazuri zaidi. Langu jina Lucas Lumbasi. God bless you till we meet again.